Yeta. Asanti tena basi ndugu Raranko anti Biblia kamze jimisaika ni aje. Moja kwa moja kumbe ni tuje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo, introduction, utangulizi, tunadunda area itambulikana na jina New York City. Polisi yenye kumbi already kwa tata hapa maovu haswa manze wanga yanatendeka tena kwa wingi. Legacy Enterprise ukilipenda. Riet. New Legacy kawaida pale na wana Hollywood Vegas Pictures Presentation ni aje Walande. Mtaka makawa already kumbe kwa sasa jioni ya leo unaweza fikiria umetulia, walakini already kumbe chini ya maji kuna kuanga ni kugori tena zaidi. Cheki sababu ni kwamba hapa hivi kuna dinga lenye kwa tata limetegea tegea na hili moti na kuambia kumbe already kweli lilikuanga na maovu dadi. Cheki keno ako hapa hivi manze, kumbe tete hivi anajua vizuri kunalo juba lenye kumbe sasa hapa huanga linashughulika pale basi na madiamond shanga pale kumbe za dhabana. Cheki tu mzai hapa nakwambia kumbe sasa hivi ni aje aje. Yes, tunashughulikiwa walakini lenye kumbe sasa hivi majangili wakaweja kukosa kusahau ni kwamba kwa sasa kuna ye huyu dem mwenye kumbe siku hizi amekuwa ni mofa ya mtaani. Cheki wajinga ni kwa dingara kwa upesi, kumbe the teknolojia kujipa shughuli Rieta. Cheki kuamua jamu haraka upesi, kisha piga kona pale kama machizi walande wase tumetoboa, walakini kule juu juu cheki kuna huyu mwanamke manze kwa sasa hivi yuwakuja na anaeleweka vizuri, huaga wanamtambua na jina Jigal. Wase tumetoboa tu asini wale wanaonzero manze, hakuna mtu anaweza tufikia. Walistukia kagari kwani kamekuwa na mabawa kai ngainye huko tulia githiro. Cheki mara hiyo hiyo kamoti this time nikaweje kusafirishwa bio bio penye kalidudishwa gai makarau wakashtuka kwa police station. Kisha na maana Jigal mwenyewe na ndo huyu. Vipi mambo? Ndio hawa wakora. Askari, nimewaletea kazi yenu ni kuwashika. Kumbe walichomoka hapa hivi na ufala. Wewe rarala rasha rasha. Walakini kairetu mwenyewe nakwambia vile vile pale basi kumbe ni bullet proof. Cheki haraka upesi wa shenzi, kumbe the mlikuja ku go missing. Walakini leke wewe leta ibuduki kisha sema kukunja kunjwa manze udem ni mnonzero kisha na maana fayata. Yes, I am my super ex girlfriend ndo title ya movie. Basi ndugu rara nko anti biblia kamze jimisaika ni aje kachonjo kaseti yote tuje kupiga yani kunyonya raha pamoja kidogo hapa. Kumbe tuwampata jamaa atapatikana pale na jina Matt Sadas wakiwa pale na best yake kawaida atapatikana na jina Vogue. This time wako kwa gari moshi wanajiangalia gazeti venye kumbe tete kameumana. Wagwang ni aje? Manze ude mkuu nasemekana ni munoma tena ni mudiangarajo kidogo. Vogue na yeye kumbe anakuwaga ni ule msee manze fisi kimpago. Manze cheki pale kuna mlolo brother. Yes. Na tangu siku na wakati manze girlfriend yako alikuchuja ni miezi 6. Eda piga vibes. Na kama hutaweza, yes uniite mimi nakuaga yule mbaya. Aje. Lakini kumbe hapa una habari nini? Mata na dai hapana. Buda, ingia pale kwani iko nini? Ulisahau hiki mistari na venye ulikuanga mnoma shule. Kengwe gwaho. Kari rucio. Ningiona kumwariria kwa hindi egũgĩkũhũra. Ye, wacha nijaribu. Mageria no mahota. Kari gani? Yeah. Piga vibes. Sawa. Mwanaume namna gani? Haya. One ndio. Matapa yuagua naje mami.
Excuse me.
Excuse me.
Don't really.
Nimekuchekia hapa hivi nikaona ni aje. Lenye liko at least manze tunaweza pata kikombe ya kabla hata jamaa amalize kikombe ya kahawa.
I might maybe buy you a cup of...
No.
No, Kiki alisema hapana, gai. Si lazima iko kikombe ya kahawa. Nini? Piga vibes buda, hapo ndipo. Wow. Hapa naambiwa hapa ndipo.
Doesn't have to be a cup of coffee.
It doesn't have to be a cup of coffee. Si lazima ikuwe kombe ya kahawa. Ghafla Monio ndiye huyo manzi ashakuja kuchukua handbag yake mami ashago missing. Sasa kumbe hapa una habari mata alioja kuona ni aje. Ni dhana wakati wa kujipigia debe kufuatana na Monio. Vipi? Wasimamisheni huo mwizi. Jua kumbe sasa ni kwa sababu Mburugata already kumbe chizi mtani na veje kupata geta betoka upande wa pili pale. Unyoya. Vipi sasa? Wewe hebu ongojeni. Morio amejifanya hapa ye mwenyewe ndiye kusema. Mburugata kumbe sasa nikuja kumfuata pale nani? Wo, Monio, we! Nisimamisheni wafala manga ghafla kwenda kuvuka baro. Chizi takriban akanyagwe na dinga, walakini akaja kulia cha handbag the system ikabidi pale na mego missing. Wasose, Morio akaiokota. Hepa! Wefala manga, ungesimama ndo ungejua mimi ni nani. Waishia tu. Hii handbag si yako chizi. Monio akashindwa. Yaani huyu jamaa anajijaza sababu nimeangusha handbag na hata sijaipereba. Ye, hatunasema? Hebu ongea venye ulikuwa gai.
Sio hivyo nilikuwa nimesema tena mwathani. Rĩu nĩkĩ? Burugata. Mwanaume mwenze pale kumbe alijiona ni aje. Rrr, kwa pipa la takataka. Sema kujisunda. Mulioka kama pana ufala kajua. Huyu jamaa hawezi kuwa na mabawa, kwa hivyo hawezi buruka, amejisunda tu hapa. Atajua ajui. Fala! Toka hapo kwa pipa ni kusho venye uanga kana umana. Wacha kidogo kumbo na barinda zemanze hapa hivi kweli jamani olewa ehe. Sasa hapa nitachomoka na burungo ni dai ni bude. Ngoja. Wee, mikono juu. Usorora alimpata kumbe tena hapa. Supu mwenyewe na ndiye huyu. Kike na jina Jenny Johnson. Handbag nayo niko nayo. Lakini hakushughulika kuelewa Monio ameenda wapi. Ndio hiyo handbag yako. Kumbe Jigaro sio mwingine ni huyu huyu dem na jina Jenny Johnson. Yani imagine.
Saunders.
Hey, Marty Sanders, Jenny Johnson. Ehe. Washajua nanga. Alafu hiyo kikombe hata kani ya chai, hata kama tu ni ya surwa, nitatosheka tu. Unaonaje? Kama miaka yo kumuonyesha ni yani hata kweli itaja kuwa pale basi ni poa.
So, may I get your number?
Ehe. Can I get your number? Pana. Sipatianangi namba yangu lakini wewe unaweza nige yako. Ehe. Kisha already hapa wako na date. Cheki, mwanaume amesahau story ya Munio. Angejua already kumbe sasa mwanaume amehangiwa upande wa pili kule juu. Amini usiamini ndiye huyu ananing'inia. Kai kuria tumia na yodo. Yaani nimenyanyuliwa hivi. Hai solo. Huyu anajulikana jina Jigal kitu nakwambia pale mwanamke hatari kubwa. Walande. Kumbe penye pahali pe mwanaume alikokuwa yuwafanya kazi alikuwaga na huyu dem mwenye alikuwaga kumbe ni mrembo vilivyo kile tuna jina Ana.
I got bad reflexes.
You know, you're a danger in the workplace. So do you have the bathroom layouts for the Beijing presentation?
Yes.
Take a look at those.
Finished them up last night.
Rieta. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa Ana naye alikuanga kweli na boyfriend yake msi aliyekuwa yuajulikana na jina Steve. Walakini walikuwa wanafanya kazi hapa hivi na mwenzetu. Ishara tosha ni kumaanisha ni kwamba wamefanya kazi mingi sana za construction. Kampuni lao lilikuwaga linachukua pale mali real estate na kadhalika. Walakini already kumbe fisi ni fisi tu. Mwanaume hapa kumbe sasa Matt ameishi kweli kumtamani huyu dem mwenyewe.
Joe Boxer ad campaign.
Wow, he's buff. Are you into that? I would think this is more your style.
Wazi. Story namna gani? Chunguja kumbe sasa aliweja kumuonyesha boy wangu ni mwenye huaga anachu, yani anaenda gym kila sana wakati. Lakini kumbe hapa mwanaume kujitetea, hata mimi mwenyewe nikaenda gym kwa wiki moja itakuwa poa. Muhuri anaangalia naona huyu amejibebea akabebea jirani. Kumbe supervisor wao ndiye Mudianga, na sababu ni kwamba kweli alioja kucheki huyu msee manzi ana msororo kike akioja kupanga vitabu kule kwa laibu, yani kwa laibu.
Her butt.
Iko nini?
No.
Alikuwaga na kusorora na ni ukweli.
Hannah, as you know, we have a zero tolerance.
We have a zero tolerance. Kwanza kumbe sasa kumwangalia kairetu kama huyu, nimesoma hiyo memo mara mbili kwanza. Alafu kairetu akakuja kuonyeshwa ni kwamba ana una uhakika huu Morio manze, hutaki kumshtaki?
I don't think so.
I don't think so.
Because as your supervisor,
Manze nimemchekia akikusorora. Hiyo ni baya wewe mwenyewe kama mwanamke. Anaweza hata akakulipa kule kotini. Wewe na wewe ndio kana nĩ ũndũ wa chapire wahanire kambuni cia tũmithi. Ndũrĩ onao. Lakini kairetu akasema hapana, mimi sitaki kumbe sasa kesi na mwanaume.
Time, Mr. Bottom Watcher.
Yes, you are very lucky Mr. Bottom Watcher. Kai. Hii ni mbaya. Haisulu. Kidogo. Jenny kumbe sasa alimpigia simu na akaja kumuonyesha kama kawa mwendo wa saa 2. Kumbe amini usiamini hata ana mwenyewe ndiye alishtukanga kuja kusikia ni kwamba Morio manze amepata, yani amepata dem. Winaba. Ni aje la saa 2 sitachekiana. Saa 2 ni sawa kabisa. Baadaye. Kwa heri. Kai. Usiwe muoyo kana ni mukuo. Ah, leo niko na date. Mimi ni yule mbaya. Safi. Fika upande wa pili hapa. Kumbe una habari kwake Jenny, naye ameishi kuelewa ya kwamba yule boy mwenye ataweja kumpata atampatia siri zake zikiwa zote. Asanta. Cha ukweli ni kwamba kumbe Kairetu ye mwenyewe ameishi kumbe maisha ya upweke, sababu ni kwamba kumbe hajaiweja kuona mtu wa kuja kumwamini na sana sana aweje kumuelezea kuhusiana na life yake venye huaga yuaishi. Kumbe leo hii venye amempata Sanders, ilibidi kumbe sasa Kairetu hapa kweli ni aweje kujitolea yake yote. Nĩngwĩitũrũra he hothe. Yes, wacha nikwambie tu kweli. Mtu wangu, kuna mengi yangu haujajua.
First date.
Yeah.
So what do you do?
I'm a
Mwanaume naye kumbe sasa una habari vipi? Na yeye alikuwa ametoka kwa relationship.
Mapenzi yaliyokuwa kumbe sasa yamewaka moto miezi 6 iliyoweza kupita. Kwa hivyo hangaliweza kutaka kurudi pahali na penye akatoka. Aha. Kidogo kidogo cheki kiki anakuanga na sikio lingine manze noma kama satellite. Akasikia kumbe kuna pahali na penye kuna ngori, na sasa hivi inaruhusu, yani ni lazima ahusike kuja kuwa pale akiwa ni kama Jigal, kwani kike mwenyewe anakuanga na masuper power, yani ma special powers daddy. Ni nini? Hakuna ngori, lakini nikanasikia kelele kelele ko niĩ ndiraigua.
I don't hear anything.
I don't hear anything. Mũriũ asikii chochote, lakini siongoje manzi niende kwa toile. Kumbe hapo amedai ni kwamba anaenda kwa toile. Amini usiamini, ni aweje kuishia kule. Kisha na maana, alafu akuamua ile jam arudi hapa haraka upesi. Alichomoka kule kwa hoteli kamuacha beshte. Vipi? Kasimu nako kumbe kalikoroga. Ni yule jamaa pang'ang'a wake na jina Von. Aha. Iko nini? Wakiwa hapa kumbe kuna building lenye limebambanare la teketea kule juu juu 40, yani 42nd floor. Neke modo. Mumefikisha napi na huo demo wako? Mwanaume akaja kumuonyesha ni kwamba kumbe tata manze hata tuko dinner date leo. Neguo eh. Nilikwambia huo manze kaire tu mwenyewe yako 250 usimwachilie hivyo. Ni nini? Ni wapi uko kwenye kuna kelele? Iko hia kurahia. Ni nyumba ya watu ati. Inyitite nari. Wacha. Lakini kidogo kumbe sasa wakiwa hapa wanaongoja zimamoto waweje kuja kufanya shughuli zao. Ghafla walimuona yule mwenyewe Jigal ndo huyo amekuwa mkumbe sasa akiwa na nare zingine noma noma re. Jua ni kwamba anataka kufanya hii kazi haraka upesi aweje kurudi kwa date yake. Manzi, jamaa una bahati sana, hata sijai mpata Jigaro, hata sijai muona. Ako aje? Mwanaume anauliza. Kumbe hapa na yeye kweli vogu kwa chocha. Anamuonyesha ni aje udem manze ni mrembo. Udem ni msupu. Sema venye anabingirika. Kama hizo masantuli uanga zinabingirika. Manze na kuambia kweli anatoa upepo mwingine uanga mnasema tsunami jo. Cheki. Supu sasa pana aweje kufanya majabu zake kwanza na aweje kupata kuzima ile nari haraka upesi tizama. Walala. Moto moto. Wote na kuambia kumbe ulizima. Mburugata kisha. No. Wow! Makofi wewe kwake Jigal. Hata Kirende waga kweli wanamwamini Supu. Santa. Kisha na maana kairetu ni kujizimazima haraka upesi, kisha mburugata arudi kwa date. Kamechomoka hivyo, kameenda kakiendaga, we tutachekiana. Asanta. Kidogo Morio kuangalia, he, unake kathire kioroko. Kumbe kabla jamaa aweje kumaliza na simu, Jigal ndiye huyu ashamalizana kumbe sasa na kuzima moto na amekama hapa. Speed speed, hiyo ndio job yake. Story ni kuja kuokolea raia. Yes, na kuja kuokolea mambo mengine pale extraordinary. Asanta. Yes, kidogo baadaye wewe tutaonana, wacha pang'ang'a. Kaiye, ni aje? Mũriũ akauliza niko kwa nuga ndogo. Na kidogo kidogo hapa hivi kike ako na maka, we. Kwani ulikuwa wapi? Huko kwa choo? Pole. Sijui jivu ikanitoka wapi. Nataka kuirora nunga gatogo. Eh? Hai. Iko aje? Siwache niende kwa choo. Ole uma kioro.
Bathroom?
Wasn't you? Yani weren't you on the toilet? Wewe hapana, wacha kuniuliza maswali. Kwani si lazima niende kwa toilet? Nimekwambia kulikuwaga na laini. Haisulu. Asubuhi kesho yake Safi ni upande wa pili kule kazini. Sasa hapo wako na yule dem na jina Ana. Asanta. Huo dem anaonekana ni mzuri, lakini siwezi sema muishi na yeye. Kwani Ana vile vile alikuwaga pale na kiwaru kwake Morio. Kompyuta kidogo imeshaweja kuleta noma. Morio ainame pale, kumbe sasa nikoja kuisorora. Kaire tuna aliweja kuona jana ulikuwa unasorora haga yangu, sasa ni mimi ni la yangu. Wewe acha wewe menyerere muno, hata mimi naweza nikakustaki. Iza. Kumbe akiwacheza hapa Bouncer Steve aliduda.
What the hell's going on here?
Nini inaendelea hapa? Kai Steve wangu. Buda, kuna noma. Nilikuanga tu tunaangalia hii kompu na yani na manzi yako kidogo.
None taken. I missed you.
Oh, I miss you too.
Wanie kindu no mwene muhoi ahoe. Ah ah.
See, Saunders, you need to be with someone who appreciates you.
Ehe.
You know, like
Venye nilikuwa nakwambia Sanders. Unahitaji mtu kama huyu. Sanders akadai ni aje. Mi bado niko kwa ligi. Lakini mi huanga nacheza ile ya chini. Sijafika hiyo ligi yenyu so. Alipata mteja. Ati alipata mteja, mteja gani? Ngoja. Nikimpata tu vizuri nitawaambia wasee.
Breakfast, my mom would scream, call the cops on me. It's a joke, right? Yeah, yeah. It's a good one. You got me back.
Oh yes. Buda shikilia. Wa! Mwanaume anakuambia kumbe kwa kunyanyua chuma ako na mkono ngumu. Hii mudu.
Wina mana ucio woyaga kana wi mundu wa koroga kidogo hapa sasa wanacheza cheza kawaida, lakini kama kuna mtu mwenye huanga na behave kama dem ni Von, eti ameumia niki kugenyuka. Na sasa venye nataka huyo dem sasa date ya pili hiyo ndio itakuwa mofaya. Hapa kumbe kulikuwa na gym na dancing bado iliyokuwa ni ya yani ni ya mamanzi. Sasa hapa Von hata ukimchekia akiwa na mdomo kubwa, ye mwenyewe wangatua na kula kwa macho. Cheki.
What's the downside?
Hakuna siku yani utawahi kuja kumcheki akiongea na dem, na huaga anaongea tu na dem mmoja wa kilabu chenye huaga anaenda kukunywa. Lakini hapa kumbe sasa Mori anajaribu kuja kumuonyesha huyo dem wangu manze ni extraordinary. So mpigie simu. Takeni muende date tena. Yes. Jua huyo mlolo wako ndiye nani buda. Eh? Kisha utakuja kunipatia hiyo novo ikiwa yote. Si ndio? Hakuna kitu wanga tunafichana. Si unajua already kumbe sasa hawa wawili walikuwa ni wale wasee. Chochote mmoja akifanya lazima kumbe sasa washawashwe kabla hajamwambia mwenzake. Imagine. Safi. Nyakti zenyewe zile za Lake Night mambo namna gani kule mtaani? Lohi mwanaume alikuwa amemtegea supu upande wa pili pale akiwa na Red Rose. Oh, maua tena nyekundu. Hii sasa inasema ni mapenzi. Eh, hiyo ni mapenzi. Alafu penye kumbe sasa the new wanga yuwafanya kazi ni kwa garale fulani. Senese na kuja kuuza ma artifact zenye zilizokuwa ni mabokitabo. Kidogo kidogo akaja kumuonyesha Morio kabla pale tuje kuelekea nyumbani, angalau kumbe sasa hivi tutajua kufikia, yani tutajua kupitia pale kule kwa garale la kwetu uweje kuona ile job yenye mi wanga nafanya. Taxi lilikuja kama limepita. Kama mi kidogo hapa kumbe aliona ni aje utapita, cheki. Alivuta nyuma. Dereva wa taxi akashangaa, mwathani. Rrr, kitu inarudi malivas na alikuwa ameweka gia namba 3 Jehova. Yes. Ni nini? Yes, imekamu. Uko sawa? No gukorora hanini. Ndere alitokanga mbio nikino ngari ina bangi nyingi ũũ. Mbona inarudi reverse? Lakini si baadaye. Neke mondo tuende tukiendaga. Ino ri, no anga ĩthũku. Imagine. Walan. Mdogo mdogo sasa hapa ni kwa gara lenye kike alikokuwa na yuwafanya kazi. Sasa hapa kuna burungo zingine za kutishatisha ici nĩ inyuĩ mũcongaga. Mbia nĩ ciethirwo. Wow. Jo. Hata hizi ni nyinyi bado mumechoka. Mũriũ alioja kuulizwa unaonaje hizo betu? Iko sawa lakini natisha.
It's interesting. Yeah, a little disturbing.
Yes, a little disturbing but it is interesting. Swafi.
Frightening things attract us.
Yeah.
You know, Matt, I have to help people every day.
I have to help people every day. Lakini kumbe mimi mwenyewe kuna mtu ashaiwaja kuniokolea. Kama kuna mtu sasa ameniokolea ni wewe. Sababu ni kwamba kumbe Morio naona ni kama nakupenda. Si ati naona nakupenda, kusema ukweli nakupenda. Wacha nidhana wakati wa busu sasa. Mzee akashindwa kwani kunaendaje hapa? Yeah. Tuguthio huu. Ni nini baya? Morio. Kwani unaniogopa nini? Uoga wa nini? Eh? Wacha kuwa shy boy. Si mimi ni chali yako, si mimi ni demu yako. Sawa, kani kunipiga busu safi. Fanya kitendo manze, kumbe hata mimi niridhike. Ai. We niwe wa mbere kuigua ũgĩteta. Acio angĩ onao maugaga mimi niko tu sawa. Ngoja tulia.
Like this, okay?
Maybe not to your face.
Oh, man.
Let me help you.
Wow, mimi na yangu mambo. Wacha tu. Mwanaume. Woi.
Now do what I do.
Matt Sanders. Utajua huyu sasa kweli ni mpenzi alikuwaga amekosa na umepatikana. Right. Mara that that. Mpaka upande wa pili kule manyumbani mwake mwanaume. Salala. Hapa kaile tunakuambia kumbe amebambika no mari. Jenny Johnson kai mrefu. He, hata sijaifika kwa chali nyumbani. Mwanaume akaanza kujigamba, unacheki makijani kwangu. Wacha nikupigishe tu ndirao ndo uje kucheki hapa ni dining, lakini sina familia, ni yenye natarajia. Aha. Tulia tu hapa, hii ni ofisi ya mzae. Yes, na hapa bado kumbe na kuanga na kafish. Idhana wakati wenyewe ule chunguza. Hapa usifikirie ni dusha na kuja. Huyu already alikuanga kumbe ni douche computer. Mwenye aliyekuwa ni wake jamaa tabikana na jina Professor Bedlam. Na Professor Bedlam alikuanga kumbe wa sasa hivi anamsorora sorora kairetu wetu. Cheki makompyuta venye ziko, hata venye wanafanya mapenzi. Kumbe Bedlam pamoja kumbe sasa na Jenny walikuwaga wametoana bali na walikuwaga wamechukiana kama maji na petroli. Endanai muno. Uyu mwanake ndakwira niwe ukumenya thĩ nĩ igĩrĩ. Huyu jamaa atatambua anafanya nini. Cheki hata mafegi manze, jamaa napiga mao kubwa kubwa hapa nako ruga namna gani? Mwanaume uliweja kuagiza mpenzi na umempata. Ya talangu ni mimi na wewe. Ndukone thiĩte ũguo ati tana mbembe ukona ta itangĩrutwo hathara. Ngoja kidogo kuvua pale, kumbe alikuwa na ile uniform ya Jigaro Brugata. Kaiye ni nini tena? Pole, iko wapi bafu yako? Iko na hapo, enda usijishughulishe. Kike ni aveje kuvua ile uniform bio bio kududa pale kwa ni athiaga kĩoro maingĩ. Wow, gafra cheki ka uniform bio bio kwanza ni aveje kukavua, kisha aveje kukasunda tu hapa nguo yake inuka. Yes, sasa ni story ni githana kuambia pale ya kubamba mapenzi kagua sana sana. Ulala. Ehe, ndio nimekuwa. Oh, na nĩma anga nguo nĩcio igũgũcong'ihagia ndũĩ fashion we. Hoho. Sasa story ya mapenzi asiwe na habari nikakwambia ni mtu alikuwaga amekosa wa kupatia mapenzi. Wacha nikuvue hii shati. Ha! Iliraruliwa. Guy. Iza, mwanaume bado anasema iza pole. Bado ni aje? Maboi siku ya kwanza. No reke ndute. Wacha nikuvue rongi pia. Urutire kahora. Hoka! Kai. Ate what? No wauma. Ciauma ciothe ona to mũbuto. Gabura. We Jesu muthaka. Morio namna gani? Anariga kawaida kitanda yake na kuambia ni ile hardwood 6x6. Gĩkĩ ona gĩtienyenyaga nĩ ibada negenaga. Tulia. Alionyeshwaje?
Do you mind if I get on top?
Do you mind if I get on top?
It's better that way.
Guy, trust me, it is better that way. Yeah. Ũrĩa kũrĩthiĩ mũthenya nĩ wa ũmũthĩ. Haizuru. Umejitayarisha? Aliulizwaje? Are you ready? Nĩkĩ? Karĩ mahenya. Tulia. Tegea. Ngoja. Cheki. Ile hardwood nakuambia inaenda. Ikigonga ukuta mwathani. Handa kwira ndirenda repair to ya gitanda gike. Woi Ngai. Jehova. Nikio tona muthuri. Ngai. Huyu ndiye hawezi akapata mapenzi. Gafura. Maneiba ni mambia inegene. Wake nothia neke. Ngoja. Raundi tatu za mwisho hiyo ndio sasa ndio noma. Sadasi. Ngai nĩngwĩtana. Wa!
Okay, now I need.
Okay, sasa hiyo tosha. Lakini gafura kwenda kitanda chini. Yeman. Ndukamakene ngũgũthondekera kĩngĩ.
I'm sorry.
Yeah.
I'll get you a new one.
I will get you a new one.
Better a penis.
Guy, sasa yani ni nini utaweja kureplace? Ni kitanda ama ni mambo yote? Asubuhi kesho yake sasa una habari venye manze msi anakuanga na morali akienda job. Morio ndiye alikuwa. Lakini sasa noma ilikuanga ni venye alikuanga anatembea cheki. Manzi ya jana jo. Yes, akikumbuka ndio anafurahia lakini kule chini kunaumia. Hii manzi ya ilikuwa poa yenyewe lakini jo. Hii, wase. Jana ilikuwa ngori. Safi. Wakadunda upande wa pili pale kwa club. Pale na penye Von nikakueleza huyu tu ndiye yule demu mwenye jamaa huanga anaongelesha. Lakini kumbe ukisikia Von mwenye anakuanga na vibes. Akifika kwa madem, jamaa mwenyewe anakuanga kumbe ni chizi. Niĩ maũndũ merĩ ndĩtigĩrĩte rĩu nĩ rĩa gatatũ. Ngai ũcũrũ mũhiũ na rĩu we ndona. We nĩwe wa gatatũ. Kairĩtu akamwambia aje?
Don't speak to me again. Ever.
Don't you ever speak to me again. Kidogo kama kawa sasa jamaa una habari ni aje? Ako na updates. Kuja brother. Jo. We, kwani jana kumeendaje? Buda, buda. Uanga mnasema kuna game bana. Mimi nilicheza ile ligi yangu ya kawaida. Kumbe kuna wengine wanacheza Premier League. Mimi sielewi. Yeah? We, ni kunoma.
She broke my bed.
Imagine alivunja akavunja kitanda yangu. Mbona akashindwa? Sasa hiyo ni poa ama ni mbaya?
Oh yeah.
Hiyo ni poa. Okay, sawa.
Afternoon.
Na bado tutachekiana naye leo tena gidhana nyakati za jioni. Mbona akajua kumuonyesha zi.
Iza sana madem kama hao inabakingi kumbe sasa hiyo story yao unakatisia, lakini kumbe mwanaume akaweja kusema hapana, hatuwezi tukakatisia story pale basi kumbe zake Jenny si sasa hivi, utalia utawika kidogo kama kawa ana alikuja area. Juani kwamba huanga unafanya kazi na mwenzetu na ni lazima kila update zenyewe pale zikitokelezea kairetu naweje kuja kumueleza mwenzetu. Hii hivi karibuni kuna job wanaenda Beijing na kumbe sasa hapa Morio kike mwenyewe ashaweja kumtafutia nini lugha za Kichina kwanza ndiye aweje kuzisoma sana sana ndiye venye watakapoja kuongeleshana na wale ma Chinese. Ehe. Usome hizo lugha angalau pale basi kumbe kuwasalimia, kuambia asante, hizo zingine watajijazia. Ni hega. Ehe.
I am.
Well,
Ehe. Wena Steve mko aje? Si tuko tu sawa. Na wewe na Jenny? Ndio naenda date tena leo. Morio. Kumbe una bari nikakwambia hata kairetu wanga yuasikia kiwaru. Sana sana eti ni kwamba kumbe best ashaweja kumpata mpenzi wake. Cheki venye ako na shughuli. Wacha tupatane na Jenny. Kai. Leo ningeathie kuona Jenny.
Jenny again?
Kwani huyu Jenny ni nani? Ni kwa siku tu mbili ama tatu. Atajua hajui. Kidogo kuchomokanga pale side outside longoride. Cheki Gituathi ndiye huyu.
Matt Saunders?
Mati Sanders, ngia kwa gari gacia. Kai, mwanaume alinyenyuli wangu akase mbesosa kashanga. Na yugo juga ndi mũritũ ngeria mwĩrĩ ya kumbafu. Kisha na maana akakuja pale kumpata Mr. Bedra. Wewe manze, acha ufala. Ni nini napigiwa makofi wase? Hii ni mbaya.
Mr. Saunders, thank
Right. Mr. Sanders already kumbe sasa tunataka kuelewa story kumuhusu yule demu yako, girlfriend yako sasa na jina Jenny.
Watch television, Mr. Saunders. Read use the internet for anything other than
Ati? We dana kumenya nishaweja kusikianga story yako, we ndiye msee na jina Bedland.
villain.
Yes, yule mwana super villain kichwa gumu.
I'm just a
Yes, mtu wa kubomoa pale maji, yani kumbe boma za watu. Hapana, kuna kitu kayo inaendelea. Huo demu yako mlijua na lini? Nataka kujua story zote kumuhusu. Kwani unanitaka? Yeah?
Anyone, Mr. Saunders.
Are you seeing anyone, Mr. Sanders? Nini unaniuliza story? Wacha ufala. Makaiona wandi aruhi ringi uguthie haria mbere niwe ugutuika ndereba. Wacha. Yes, girlfriend yako story zake zote nataka kuzijua.
Where does she like to go? What does she like to do?
Yes, yutaka kufanya nini? Yutaka kwenda wapi? Yula la saa ngapi? Nataka kujua risto zote kumuhusu huyu demu yako pale mgeni na jina Jenny. Acha manze. Kwenda! Kinuthia ndakwĩra ona ngũtha rĩngĩ. Nĩ ũkũmenya nĩ ona niĩ nĩ nyambũkaga iraka. Mimi siwezi nikakwambia risto za mama manzi yangu na hata tumejua na juzi. Yes. Hiyo si poa kimaisha bana. Lakini kumbe una barini aje bedla daloja kuelewa swafi tu. Haina ngori, utajua ujui. Penye tutakuweka huo manzi yako atakuja kupiga nduru. Cheki mwanaume aliyoja kuweka upande wa pili, kumbe kule juu juu mwa pira. Kawaida ya New York. Sema kupiga nduru. Mami alikuanga yafanya manki wa kumbe tata mdogo mdogo, ghafla simu yake kwa tata ikapiga. Mdogo mdogo namna gani kusorora, kumbe ni message. Ateke, surely you can do better than this guy. Imagine akajua lo na ni Professor B. Faster. Sasa hivi hakuna cha tafadhali manze, kumbe ni aje kubadilika unyoya. Ameenda manze kuokolea boy wake. Already chali yako tabani. Kagua. Saidia, saidia. Na kumbe sasa unabarile kamba amefungwa nayo inaweza nini? Ng'oka pale chini anytime. Ateremke kule chini chini kajiwe. Makosa. Rrrr, kakitu kali yes kalichomokanga. Kisha na mara sasa ndiye ateremke kule chini chini, maskini pale piga nduru. Bahati waya alidadiwa kumbe sasa na jigaro. Cheki wowo loloe hajaifurahia hivyo akia nani, lakini kike anamuonyeshaje? Usiniangalie, don't look at me.
Look at me.
Wazi Mori unakuambia hii wiki itabidi kumbe sasa amepata stori za kunyamazisha kirende mpaka kule kazini. Baadaye kumbe sasa unabari vipi olede kwake chizi alikata kauli ni kuja kudunda kuliko kuwa kwake mamima nyumbani. Yuataka sasa hapa ni aweje kupiga usoro, kwani nikakwambia already ana haja na kumharibia maisha. Wewe tuadhi. Wacha kuweka macho kwa mfuko. Hudema tutaki ajue tulikuwa hapa. Lolo. Aha. Anaishingia hapa kaa yeye. Ghafla walipatanga upande wa pili, kumbe nini nywele zake. Na hizi kumbe sasa chizi ndiye alikuwaga yuna haja nazo, sababu anataka kujua huyu manzi hizi ma extra powers zenye yukuwa nazo venye yani atakapoja kumharibia. Wacha mtu aliyekuwa wa kwanza kunyamazishwa manzi Jigaro ni yule dem aliniokolea. Imagine sasa mwenye anaambia ni Jenny, asiwe na habari ndiye alimuokolea. Hey, huyo manzi ni mzuri, alininyanyua manzi, ningegonga chini manzi, lakini nilikuwa nimeona kifo kwa macho. Alafu Jigaro sasa unamchukuliaje?
Si venye nilikuanga nafikiria eti ni demu poa. Ingawa sikumuona kwa sura. Si mfiti vile. Hata si mrembo. Kaile tu naye anataka sifa. Alikuangaje venye alikuwa kole? Alikuwa poa. Ti ũguo mũno mũtingĩhananio. We ũrĩ o mbere. Ĩni.
Searched the entire city to save you from being squished like a bug on a windshield.
Girls all really stick together, don't you?
Aha.
I like it.
Lakini sasa kuna huyu jamaa tambulikana na jina Professor Bediran.
Gang.
Yaani nani kwako ghafla kumbe kidogo maskini waya. Ghafla kiki aliweza kupataga kuona mtoto.
Rule number one about crossing.
Rule number one about the cross, yani crossing the road. Unaangalia side zote. Kumbe kiki alirudi nyuma. Waya kai. Lolo, burushwa. Puf chini. Kai, ucio wa kibagira-inĩ rĩ emwe kumbe kariamuka na kakajipanguza tu kakasema kako fiti. Niko poa. Mũriũ manze hajaistukaga hivyo. Huyu ni demu yangu amegongwa tu hivyo. Badala bondeke manze dinga ndio linabondeka. Niko sawa, twende. Tuishie. Na uko fiti nikupeleke hospitali. Uratwara hospitali nikiwaigua kiundiku. Yeah, wase. Ini maajabu ya Musa amani ya wewe. Safi. Waliingia manyumbani mwake Jenny. Hajaileta mwanaume area zenyewe hizi maishani mwake.
You should know this is the first time I've ever brought anybody here.
Yes, this is the first time I have ever let anybody here. Nyũmba ĩkĩrĩ njega ĩno nyũmba ona ndĩramakia ĩwe ũhana atĩa? We uko aje? Ebu kidogo. Mami aliweza kumuonyesha sasa hivi. Itabidi nimekuambia ukweli, sababu ni kwamba sikuanga nataka story yangu iweje kulipuka staili yenyewe hii, lakini itabidi tu pale nimekulipulia. Yani ndio ũhoro ũcio.
Very, very special.
Yes, we mwenyewe kumbe sasa niko naro jambo speciali sana la kukuambia. Na siwezi nikakuambia kama umesimama, ndahota gukwira ũrũngie thinokio ithire ngirithi. Nĩwanyita?
What you're talking about?
I don't know what you are talking about. Okay? Nitakuambia basi. Kwa hivyo wihe gati. Kaa chini, tulia, relax. Kisha akaanza pale kuvua sasa, alianzia na macho ine. Oho. Alafu ni plani gani uko nayo? Nataka kujua kama umeumia. Tuliz. Shikilia hizo. Akaanza kuvua maguo. Wow. Mwanaume nakikumbuka juzi mwathani ningendoragwo Jehova. Ama kunaendaje? Kairitu akamwambia tulia kwanza mimi nivue zangu. Horera oro uguo. Eni, reke nyambĩrĩrie kidogo. Kumbe alikuwa na ile uniform ya Jigaro.
Got it.
Ai, uko na uniform ya Jigal? Leo umeweza.
Kind of went all out, didn't you?
Alright, lakini alivua wig sasa. Akafanana kabisa na Jigaro. Wa! Ate Jesu muthaka. Ate what? Ni wewe. Asalalae. Woho! Akiangai.
Kidding me?
Yani, tuseme manze, demu yangu ni yule celeb. Wewe ndio uliniokoleanga. Hapana, we, lakini sasa kuja hapa. Usiwahi ambia mtu yeyote yule. Ei, no mwaka nyambe njire von, gutiri undu tuhithanaga.
No.
Wewe.
Matt, you have to promise me you'll never.
You have to promise. Hutawahi ambia mtu.
Got it.
Okay, you got it. Lazima kumbe sasa uweje kuwapa ile siku na wakati utakapoja kusema vile nitakukata haga. Na si mchezo.
Chainsaw shoved up your ass, then tell.
Eskia. Lazima ikue hivyo. Unikate. Ndio kwa pawaso kwanza.
Chainsaw shoved up my ass and tell.
Exactly. Guy no kai. Hiyo ni ahadi gani? Wazi. Sasa umejua mimi ni nani. Na baadaye kumbe sasa akaja kuelekea upande wa pili. Haswa kumbe sasa aliweza kumuuliza story za Bedrad. Akaweza kumuelezea ni kwamba kumbe Bedrad tulikuwa tupendana kama yetu na yekeke enzi na nyakati tulikokuwa junior high. Yani tulikokuwa pale basi primo. Na ukweli ni kwamba wale wazazi wengine ama wale watoi wengine walikuwaga wanatuona sisi wenyewe ni machizi, sababu tulikuwaga tunapendana tu na Bedrad. Isitoshe sisi wenyewe ndio tulikuwaga machopi shuleni. Asanta. Cheki wale wengine sasa hapa kaile tu anamsimulia hadithi. Ndio huyu sasa wakiwa na Bedrad. Hata upande wa pili kule darasani bado mapenzi yalikuwaga ni ya wao, yani wao wote tu wawili. Mũriũ hapa kumbe sasa hivi akiweja kumletea tu maua. Imagine hizo enzi kwanza tulikuwaga ni tu sunflower. Yes, na kakeki. Ehe. Nimekupenda. Jioni ya leo ilibidi already kweli wameenda ka honeymoon, lakini ngori ilibaki ni aje? Cheki hawakuwaga wanatoshea kwa gari. Eti waweje kuchomoka chomoka. Mwanaume kwanza hapa hivi alikuwa na ngori ingine manzi ya kuvua rongi. Kidogo ashuke upande wa pili pale kumbe kwa, yani kwa gari.
Walakini kumbe idhana wakati wenyewe kiliumana, sababu ni kwamba kumbe aliweja kuona comet yani jiwe lenye lilikuwa limekuwa hapa hivi tena pale kwa spidi ingine mwenda, ghafla likagonga kule mbele. Kawaida na pang'ang'a zake Jenny, twende ati wakafika upande wa pili kule kwa lile jiwe.
What?
Kagua wagwang ni kwamba kumbe sasa una habari vipi? Mawe manze imeonekana ni kubwa, alafu inawaka waka. Jenny alianza pang'ang'a akiwa mtoto mdogo. Kagua aliweje kumwambia ni aje, wacha nikaribie. Unadu? Ngoja nikaribie ni cheki. Lololo la la. Usiguze hiyo kitu. Wo wo wo. Lakini kajeni cheki. Kugusa tu pale ni aje. Kagua. Wa kalitupwa kilomita 25. Ya. Walakini hapo hapo ndiko pahali na penye kalipata zile ma special powers. Bedilad hakuamini. Cheki. Manzi. Waka waka. Seleleka. Asanta. Mimi yule dem macho ine akazivua hapo hapo. Cheki. Already maguvu akazipata. Aye. Asi sasa ndio zinamjoin pale, kumbe sasa zimuigie vizuri. Akakuwa pale ka superhuman kimpango. Hata zile cheki boobs zikajipanga. Here. Kisha meno zenye alikuwa ameshika kwa waya, waya zenyewe zikakatika katika. Wadada. Kanywele nako vile vile kakakuwa na staili mpya. Sorora. Wow! Njaro yenye kumbe hata ni Bedilad alishtuka kike akaanza buruka hapo hapo. Ndakwira uyu agia mathaguri. Yeah. Mwanaume nakwambia boy alitishika. Ate what? Manzeni ule mbaya hata kakiingia upande wa pili kule shuleni. Cheki sasa yani hata wale maboi wengine waliokuwa pale wanakaona ni kama kachizi, wanakatamani. Manze kweli siku hizi mlolo umekuwa wewe unacheza kare wewe rigi kubwa. Safi. Wewe wanie. Kumbe hapo alimlengalenga nani huyu jamaa atambulikana kumbe na jina Bedrod. Lakini iliweja kuwafikia pale wazazi ni waweje kupata kuhama, na ikabidi kweli kumbe sasa mwenye aliweja kuachwa na hamaki tena pale kijicho kubwa ni Bedrod. Amini usiamini. Sasa chuki ilitoka pale. Tangu siku na wakati wenyewe Bedlad kumbe sasa hivi ameishi kutafuta njaro yani ya venye kumbe agaliweja kumnyang'anya Jenny ma superpowers zake.
I had this weird feeling that there was just something a little off about you.
Really?
But this explains it. You just had a secret, that's all. A super secret.
Now we
Lolo lala. Kabisa kumbe sasa mwanaume hapa akioja kusema ni aje, mi venye tu nilikucheki mara ya fao. Hata venye tulikuanga na first date nilijua tu wewe mwenyewe ni extraordinary. Chenye sikuelewa ni wewe ulikuanga nani, lakini sasa wewe nimejua ni nani. Tunaweza enda tuburuke unipaishe huko juu nione venye kuna kuaga. Kairetu akaja kumuonyesha even better. Nitaweja kukuonyesha mapenzi ushangae. Nawe rĩrĩa ũkandiga umenye gwa gũthiĩ. Wow. Vipi? Wacha nikuomu. Faster. Kai. Hey, tulithiaga ũguo. Kisha akakangalia uniform. Sasa besti akaja kuonyeshwa ni aje honeymoon yetu tunaenda biguni. Nĩguo ndũranderirĩrie. Sawa sawa. Lolo lala. Mwanaume namna gani? Leo nakwambia niweje kupigishwa raudi. Ehe. Umejitayarisha mtu wangu? Sababu ni kwamba kumbe sasa ile raundi yenye tunaenda, cheki aliangusha kagirasi akadai ni kwamba kumbe sasa mimi na mimi nimejitolea muhanga. Yani nderutĩra ũguo hana yani hana gĩthĩnji kũraiha. O kũrĩa ũrĩ ndwara. Bata nĩ ũnjokie. Wa! Vipi? Fayata! Cheki! We ndikugĩte ihenya ũguo. Yeyo, speed tunaenda noma kuliko hata ya ndege. Kumbe beste alikuanga medai apigishwe raundi mtaani aweje kuona kumbe venye kuna kuanga vipi ati na aerial view ya usiku. Twende! Wolo lo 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 yo yae. Hele twi haraihu nitwaraihĩrĩria. Sio hivi nilikuanga nimesema. Cheki venye yuona mabuilding upande wa pili kule chini. Kairetu akaja kumuonyesha bado. Yes? Si ni wewe ulikuanga umedai twende?
Emasculated here with you.
Jigathi riu, jigathi, nindetĩkĩra. Nimekubali. Hakuna penye unaenda. Nilikuambia sasa, kwanza huku angani ndiko kuzuri, sababu ni kwamba hakuna mtu mwenye tunabishana na yeye. Wenye tunabishana na yeye ni ndege tu. Yes, na aeroplane haziko karibu. Sasa hapa ni kimapenzi. Alafu ucoke guthie atia? Na kaĩ nĩ ngona maingĩ niĩ kang'ethe. Ngoja. Utajua hujui. Si ulisema twende honeymoon? Kwani unafikiria honeymoon watu wako wanaenda kufanya nini? Cheki.
Na tukianguka. Yes, mimi ndio niko hapa na mimi ndiye piloti, we ndiye ndege. Ngai! Tiga itheru. Cheki, sasa wanateremka. Mwanaume manze kumbe hata badala ya concentrate anaona hapana, mange ndari ngathi ndiratura tũmũndũ tũngĩ tũtũ. Ya, nikigonga chini. Nai, we cheki ile speed kwanza wanateremka nayo. Jehova. Na kika kumbe kweli anajienjoy mwenyewe. Mwanaume wa wenyewe hapa naye ni kupiga duru. Twakwe kogwa. Tile kogwa ragwa. Woi! Ndio hao sisi. Mwanaume. Wolololololo yo yai. Utajua huyu ni nani? Ex girlfriend wazimu. Wote wakinuthia ucio niguo witagwo wendo. Ithuĩ nĩ wana tukoragwo naguo. Karĩkĩ. Wa brother ni kubaya hapa. Zenye zile nyakati za majon John kumbe kwake nani? Professor Bedlard cheki. Kumbe sasa ule unywele alikoja kuperemba toka kwake Jenny. Ndo ufanye ukarabati. Na unywele unakuanga tena ni mkali pale kuliko nini? Wa chuma ya doshi. Cheki. Kukata. Wayakai. Leke. Tiriru na kuambia. Ilimpata Kinuthia. Na hiyo kumbe sasa ni nywele. Imagine waga munasema waya za stiru. Hapa ni kudiangara. Walakini kumbe una habari vipi yule de professor leo kuelewa niko na ukarabati hapa wase. Mimi ni ule mnoma. Kidogo kumbe sasa leo kupata ngajiwe lingine la comet lenye kumbe sasa linaweza likanyonya zile nguvu zake huyu demu wetu. Na hili ni jiwe ndogo, kwa hivyo mshenzi anahitaji pale aweje kupata jiwe kubwa. Cheki. Nywele yenyewe inanyonywa nguvu kisha na maana kairetu na kuambia atabaki tu hivi. Fayata. Wazi. Manze ude matajua ajui. Swafi kabisa ni kule kwa mjengo upande wa New Jersey. Juani kwamba kumbe already kweli mwenzetu hapa msena jina Matt waliweja kudunda area wakiwa na Hana. Jamana dai hapana nishadungwa hapa hivi kumbe sasa na kawaya sijui nitakatoaje. Ana naye kama kawa already kumbe tata uanga najifanya msamaria mwema kidogo. Haka kuanga kana muona jino cheki. Mami mwenyewe kumbe tata nikuja kukanyonya alafu pale akakatoa kale kawaya upande wa pili pale. Hana chuga sana. Si ndio hiyo kai. Hiyo ni magic gani umefanya? Ai. Kake mwarereirwo kũ mũtiathecagwo nĩ mĩigua kwanyu. Gwitũ twathecagwo nginya nĩ Kaiaba. Wow. Uko hapa?
What are you doing in New Jersey?
Unafanya nini New Jersey?
I called your office.
Nikapiga simu ofisini kwako nikasikia ni kwamba uko hapa ikabidi nikam kama surprise. Umeshtuka?
Are you surprised?
Are you surprised?
Surprise. I want
Yeah, nimestuka sababu ni kwamba kumbe sikuaga natarajia. Kumbe sasa kairetu amekuwa na kijicho eti kumbe mwenzetu anataka kupigwa bafu chafu na Hana.
to introduce you to Hannah Lewis.
Right, this is Hannah Lewis.
Hey, finally meet.
Mfanya kazi sasa? Mimi ndio uanga tunafanya kazi na Sanders.
I do.
Kidogo.
I already know you. Really?
Na kumbe Mata ameniambia story nyingi pale sana kukuhusu. Ndio.
Hey.
We, kulingana na uria kule hukuaga unafaa kukua hapa. Lakini kumbe leo hii Steve na Hannah wanaenda pale bash. Na sisi na wewe mbona tusiende bash? Alafu ikuwe ni bash ya waine. Itakuwaje? Oh, hakukataa. Moja kwa moja kumbe ikabidi kweli nirudie kwenda date ya waine. Kagua. Ala. Mambo namna gani hapa? Bahati mbaya, kumbe Steve naye ni ule mzee anapatanga ma contract za wana. Leo amepata contract akaja kumumuonyesha kairetu hatakuja. Noma. Neke, Steve akuji tena amepata kazi ingine. Kwanza ni ya kupromote maboxer ati. Anapromote maboxer si ndio? Anapigwa nazo unacheki ako na ma six pack. Sasa kipigwa na hizo maboxer anatokelezea tu poa. Hii job yake inakuanga fiti. Sawa, hawa wanacheka. Lakini kumbe Jenny nakwambia manzi anawashwa kimoyo moyo ni venye tu hataki kusema. Hama waita wako wapi? Kidogo kidogo kumbe upande wa pili hapa kwa TV kwasemekana kweli kunayo missile yenye kumbe sasa hivi ikavija kuanguka, yani ikavija pale kumbe sasa hivi kufiatuliwa kibahati mbaya na moja kati ya F-16. Alafu kumbe inalenga upande wa New York City. Cheki kairetu hataki kwanza kumbe sasa kusikia story eti ni kwamba anaweza enda pale basi kufukuza missile. Ucio ni ũrimũ niĩ ndĩndĩti. Ate na kitu ina target kumbe sasa side za New York City pale na penye kumbe kuna mamilioni ya watu. Imagine watu kama milioni 3 watateketea. Itwetia ikiria turare. We ni uria ngwaci. Imagine anakatisia zile story kabisa, lakini kumbe hapa Sanders ndiye aliweja kuelewa vizuri. Supu sasa yuafaweje kuwa kumbe this time anashughulika na ile story. Hiyo missile sasa hata tutaweja kuwaonyesha live live na pahali na penye inaenda kugonga. Sasa ni muli ndio anasema kwa Citizen jioni ni kubaya, cheki mpaka wanazima moto. Aha, andũ nĩ mahĩe arĩa maracura nĩ macure.
Ithuĩ twĩ wendo we.
Air Force can't stop it before it hits.
Right, imagine kwamba kumbe sasa makarau kama hawataweza kushindwa kuja kuisimamisha ile missile. Kata umanaje. Mami akasema hiyo ni kazi yao. Niere kanyaba ndirire boburu ndiwe ndo iguru. Na sitaki mtu akuja kunitishia hapa. Lolo, cheki. Already kumbe sasa raia wote washaweja kusimamanga. Na wanajua vizuri already kumbe sasa pahali na penye ile missile itakapoja kugonga, brother manze kumbe mamilioni ya watu watakufa. Eneke, woita niĩ ndũnyenderie. Ama gĩtinda haha mainainĩte maru. Niki wanie. Hiyo ndio kazi yako manze. Unaweza enda alafu kumbe kwa dakika 10 uweje kuwa umerudi. Ona ti 13 no ndirathiĩ. Siendi.
Yeah, I would.
Cheki. Sasa ana hapa anashindwa hawa wanaongelelea nini? Najua kuna mtu mwenzie anaweza simamisha ile missile na ni wewe. Itaweza.
Into the subway tunnels in hopes that... All right.
Alright. Ndathi ũguo, ndathi ũguo. Ũrĩu nĩ ngore mwendanĩte. Faster. Kalichukua jako. Kisha na maana fastisha pale kumbe sasa ni aje. Jigaro. Kawaida kumbe nikakwambia huyu ni extraordinary. Ameenda. Tuliza, tuliza rĩu no twĩtie tũrĩage. Ĩĩ ũgwati wathirĩra o hau. Imagine.
The situation is dangerous, actually catastrophic.
Aha. Esken kwamba kumbe Muli anasema basi hata tutaweza kuwapeleka pahala penyewe pale life mweje kujionea venye kumbe sasa city ya New York itakapoja kulipuka. Sisi tuko maiti, sisi tunakufa. Cheki misa lenyewe manze, kumbe sasa venye aja lololo la la.
Wait, what is that?
What is that? Gafra kidogo waliweja kumuona Jigal ndiye huyu amekuja mzito mzito, wowo mzima mzima, kisha
Errant missile.
cheki piga ile kitu teke ikarudi juu, alafu kumbe anakuaga na miale mingine hatari hatari na tena midedere zaidi. Chorora piga ile kitu miale ikalipukia kwa hewa. Haki ya Mungu tumeokolewa, we are saved, hallelujah. Sana sana Jigaro. Sasa hawa, sema kufurahia oh, kupigana mahaga. Sasa hawa wawili na wao asante sana, tungekufa familia zetu. Wacha Jigaro arudi na alikuwa amewaonya. Naona ulimu uria ndirauga, naona wana uria ndirauga uboi wangu manzi udema anajifanya mfanya kazi hapa. Ngoja kaka, yani kakachomoka kuingia kule manyumbani leo hii hakuna kuongeleshana. Kike nakwambia kumbe sasa hivi amefura mbayare. Ama niongee tu. Huyu mwenye uaga mnaita Hana. Huyo ni mfanyakazi ama ni mpenzi? Eh? Hapana, Hana tu kumbe sasa ni mfanyakazi. Na huyo dem tumefanya na yeye kazi takriban miaka 5. Hata sijaimfikiria. Si unasikia boy wake manze kumbe sasa hivi anafanyanga kazi za promotion. Wacha. Ehe, kumbe isipokuwa ni boy wake, already wewe ndio ungekuwa boy wake. Sijasema hivyo.
Can I say something?
Can I say something?
Your boyfriend's a male model.
Wasikia? Nikakwambia ni aje, boy wake ni msee poa.
Guy like me.
I see your point.
I see your point.
So, you want to screw her, you just...
Yes, isipokuwa ni boyfriend yake, wewe ndio ungekuwa chali yake, si ndio? No akwira. Tuikalite nake miaka 5, sijaifikiria hivyo. Wewe ndio unanipatia.
Lie to me!
Fuata gadhia, unampenda, cheki. Ha ha. Mũriũ kusimamisha gari ino, amenya gari ino ni ya biashara na mũtumia ũyũ. Shida si ana na shida, yani na shida si mapenzi yetu, shida ni wewe. Makosa. Sababu ni kwamba kumbe already kweli Jenny uoga wake mkubwa ni kwamba maskini chali yetu asiwahi muacha. Noma. Ndirauga hapana. Hapa kuna mapenzi ingine kuna palipa ufika. Mtu anaona manzee sasa hii inakuambia nikakujitia kitanzi.
I love you so much.
Zamana kupenda kiasi aje? Siwezi taka kusikia umeenda na uko huko. Ndetekia riu kwi wendo wa ũguo tondu ni mũrimũ. Wa vipi mambo? Ngware asubuhi kesho yake kama kawa, nikakwambia kweli kuna mwenye yukula kwa macho anadunda kule kwa jimo rideni aje kairito panafanya tizi jo cheki von ha niere ndarire na maitho ngĩigania. Yes, vipi mambo? Na uko sawa isipokuwa manze vibes ni aje venye nilitoka seko ziliishia tu hapo hapo. Aha. Story na wewe namna gani? Kumbe kama kawa nikakwambia wanakuanga ni mabesti, hakuna lolote uanga wanafitana mwenzetu. Kumbe sasa kona stress zake huyu mwanamke atambulikane na jina Jenny, na akadai ni kwamba kumbe nimeelewa vizuri, kumbe Jenny Johnson hata simpedi na jaze mweni. Oho.
Jealous. Controlling.
Ude manze ana uchoyo, ana makeridho manze, kwanza kijicho ingine hata ieleweki, hata simpedi, napenda mtu mwingine.
It is. I'm in love with somebody else.
I love somebody else.
Ni niyo endete mani.
Is it?
Ugama.
Is it me?
Is it me?
It's me. Is
Tiga bangi. Wewe ndono. We karia ni kubebe jo. Manzi, unacheki. Huyo hajaniambia poa. Hajaniambia poa. Alafu tuongelele mwenye unapenda ni nani? Ni demu mwingine hapo wewe. Wacha hiyo fomu ikiivana nitakwambia. Lakini sasa ngori ni mwenye sasa ninasema eti kumbe nimpige bafu chafu, hebu nipatie idea. Sasa cheki. Unasikia kijana hata ajui pale kupiga story, ajui story ya kukatia, lakini sasa story ya kubomoa anajua. Kuna njaro mbili, kuna moja unaenda manzi ukiwa tei, unapiganisha mavitu kwa keja, unadai wewe toka kwangu sitaitaka kukuona. We ni chizi. Oho, hiyo ni mbaya. Hiyo siwezi. Ya pili. Ya pili nakuanga tu ni poa. Unaenda, anapika, mna sosi. Hata kama kuna kanywaji mnakunywa mko tu kimoja, alafu unamshika mkono, leta mkono wako. Unamshotu cha ukweli. Ni ajaje mami? Unajua hii life pahali penye imefika, unaenda hivi na mimi naenda hivi. Ibaki kwanza, kumbe sasa tukae kando kando, alafu ni aje? Tunego hiyo life ingine venye itakuwa. Mnaachana tu siku mbili tatu. Yes, hakuna kupigania simu. Mwezi hakuna kupatana. Modo. Na wina mabio bio niwe ndirathikiriria. Ukifanya hivyo mnaachana tu cha ukweli tena, kumbe sasa cha amani. Sasa jamaa alichagua njaro ya amani. Wacha. Haya. Ni niyo hiyo leo.
I was thinking
Nilikuwa tu nafikiria
time to
tukae, yani venye hii life inaenda, hii mapenzi inaenda mbio sana. Wa! Na mami kumbe sasa hapa ako na kisu anakatakata spinach, chuga sana. Unataka kuniacha?
Breaking up with me.
Are you breaking up with me?
No.
Hey.
No.
Hapana, siwezi. Hata siwezi kubali. Lakini
I think it would be wise to try and evaluate.
Sasa venye nilikuwa naona ni vizuri sasa kila mtu apime life yake, wewe upime yako, mimi nipime yangu. At least tu kube kama kwa muda wa wiki mbili, mwezi yani mwezi mmoja hivi. Kai, manzi. Mimi nafikiria kumbe unaniacha. Hapana, siwezi. Siwezi kuacha. Wewe unajua ni nani? Unaweza reremboka. Lakini he, ungenistua. Bora tu kuwe wangu. Lakini kumbe sasa penye best alikosea, akadaini aje. Sasa hiyo tutakuwa tu pale tumeseparate. Wewe unaweza kuwa na chali na mimi bado nikuwe na yani nikuwe na kagaro. Guy! Ate ni ule wa tina we ushaikatakatangwa. Unaniacha.
You're breaking up with
You are breaking up with me. Sinakwambia sikuachi. Wawache kikisu. Wewe unaniacha. Kaina no kumenya na guku ni kurithukana. Friji goko ikabondeka yote. Kisha bado. Rĩu nĩ hĩndĩ ũkũmenya thĩ nĩ igĩrĩ matu-inĩ nĩ kwĩrwo nditigagwo mimi siachangwi. Unasikia?
I am not sleeping.
Wewe mimi siachangwi. Unaniacha sababu yake yule demu na jina hana. Tiga rimo. Ngoja. Akaona kairetu kamekuwa psycho.
I am not a liar, all right?
Yes, mimi sikudanganya. Hata si, shida si mimi, shida ni wewe.
You're needy, you're jealous.
Yes, wewe mwenyewe kwanza hicho kijicho uko nacho ukiniona nikiongea na yeyote unafikiria ati kwamba kumbe kila mtu ni demu yangu. Tatiga. Wacha! Kakado, wacha nikuonyeshe venye kumbe sasa kijicho huaga kinakuwa. Na bado mambo ene. Naona ngoma iria ndirauga ndingĩũmĩrĩria mũciĩ. Niĩ ngũhũrwo nĩ mũtumia na gwitũ Nyĩrĩ njoke njuge atĩa. Ghafla, woi maskini pale kumbe kafish kaliteketezwa. Kataiva choma. Wohoho. Ilibidi jamani akaokore bio bio. Oi gathamaki gakwa gaka na ndatigĩirwo nĩ mami kangĩkua nĩ kĩrumi. Bado safi. Umeamua hivyo na wewe jitayarishe shida. Ghafla kwa ceiling huko juu rooftop akago missing. Mwathani katangĩthiĩ ũndũ egũkua. Siaende tu akiendaga kabisa apatane na aeroplane ama chopa huko chini musiage. Wa! Hapo ndiko chanzo cha shida za mwenzetu. Upande wa pili kule kwa club bado Mori anajaribu hapa hivi kutupa vibes zake, lakini kumbe kwake Kagurea na kuaga chojo tena study by. Kidogo kidogo kumbe una habari vipi walipatanga tunywaji tuwili hapa kweli. Vona kija kumweleza beshti, sasa manzi umeondokea ile ngori ya risi. Ate sijaondokea ile ngori ya risi, sasa ndio nimeanza nini? Kuiba mugithi. Huu ni ugwati. Hey, brother, kuna kitu moja. Wacha tu nikwambie story. Na usiwahi ambia huyo dem. Na usiwahi ropokwa. Juu nikikuambia kitaumana.
Promise me that you're not...
Promise me manze, hutawahi ropokwa. Buda.
Promise me.
Story manze kumhusu Jenny Johnson.
Please, tell me.
Unacheki Jenny?
You know, Jenny.
Unacheki Jenny? Si ndio kwani? Ni mchawi nini?
She's G girl.
She is the G girl. Ah, hata venye jamaa anasema. Cheki.
Woi kai. Anuongo manze uanga unanichocha na stori zingine hazieleweki. Hiyo ni chocha. Wewe sema ni chocha. Ngoja, nakwambia sasa najua vizuri ile laini nimepangiwa manze. Yani ya mamihadhara. Utajua manze kimeumana. Hapa si cha tafadhali. Wow. Na si mapenzi yangu eti ni kwamba kwanza wewe mwenyewe ndio ulioja kunipeleka kwa huo demu upande wa pili pale kwa SGR ati ukiniambia ni mzuri. Ghafla na aliniambia vizuri manze hata kweli kunikatakata life siri yake ikishafichukanga. Wa! Mwanaume hata usiku kulala na kuambia ni goli. Imagine. Mtu alikuwaga anaota kumbe sasa ndoto mzuri mzuri, sasa ameanza kuota ma nightmare. Wacha. Kuanzia leo kama sababu ni kwamba kweli hawezi akapata pesa za kukomboa bodyguard, lazima akuwe lidho. Kule kwa ghorofa lenye huaga anatoka. Cheki ni kusorora juu juu. Nike mundu kotarona mbere. Ni kwĩhũga. Ĩni. Mũtumia wakwa rĩ nĩ arĩ mathagu. Imagine. Lololo lala. Cheki kule kwa zile mabuilding mwanaume lazima aweje kuwa lidho. Kilo kidogo hata penye yuko ako serious. Kaye! Niki. Uko na shida gani? We. Mimi nakaa tu huku hata nikiogopa. No dakika yothe mũngĩigua ndaharũrũka nimetoshea 6x4. Nilicheza na yule mbaya.
I broke up with Jenny.
I broke up with Jenny. Oh, iza sana. Kumbe ndani ya moyo nako hana kanapiga tu, yani kanapiga tu makofi. Hiyo ni poa. Lakini iza utapata tu mwingine. Nilikwambia huyo mwanamke ni psycho. Hata venye alikuwaga kumbe sasa anakufuata fuata. Lakini kidogo Morio akadai ni aje. Kuna jambo nilikuwaga pale nikuambie.
I've been meaning to tell you for a long time.
Wacha nikuambie lenye limekuwa likiniuma kwa moyo kwa muda mrefu. Hana kulingana na uria gafura na kucheki. Wo! Ho, ho, ya, ya. Jaribu tu ropokwe mapenzi. Kidogo supervisor naye ndiye huyu kirara. Rĩu ningĩ nĩakũgũithia rĩa kerĩ. Aihi. Huyu jamaa ashtakiwe. Lakini kumbe una habari ya nani wewe kumuonyesha pana. Wewe supervisor nawe ni mũndũ waku ũgũthiĩ gũcaria. Ndiũ kana nĩ ũndũ ũtaringagwo itherũ rĩa wendo. Huyu jamaa hebu kuja hapa. Ujue ni kwamba kumbe tuko na kazi ya Beijing. Hiyo usije manze ukakosea. Best naye kumbe sasa cheki wasiwasi. Manze, anytime naweza nikatokelezwa. Niguo mami. Alimuita madhi.
Long enough to nail this Beijing presentation.
Beijing.
Beijing wera niguo madhi. Ate umeniita nani?
What did you just call me?
Mami. Kana ni kuhingishika. Ni mau ni muhitanire. Kidogo tena simu wacha ipigwe. Mbona unaniita mamako? Huyu jamaa anataka nani?
Problem. Call my therapist.
Yes, call my therapist. Tena huyu ni mwanamke, naona wanawake nastuka. We, simu tena mat. Kai, leo ningi no wakua witu. Jehova. Kweli hapa ni kubaya. Imagine. Ni nini? Ni masoja wapi? Kwa parking area. Oka. Makarao tena kumbe sasa pale na mawochi wamekuja mzima mzima wakuja kumuonyesha manzi. Hii hapa kuna magari za haja haja, lakini lenye likachukuliwa ni lako tu. Cheki. Mata akajua vizuri haki ya Mungu ni yule mwanamke sai guiyeo. Imagine. Yaani kimeperemba gari la. Mũriũ kuulizwa na makarao kana jua ni nani amemperemba, akadaizi. Ndio eh. Na kuna mtu mna grudge na yeye. Sijui, maadui mnajua ni wengi. Ehe. Hii achaneni nayo. Hata kushughulika nitakuwa nikikuja kazi kwa miguu. Iza manze na hiyo gari ilikuwa ya loan. Bado hujalipa. Ndiramenya ũguo. Ngũka gũtahwo nginya cia mwĩrĩ. Haisulu. Jioni yenyewe kwake manyumbani akijifunza Kichina.
If you look closely at our model here,
Ghafla customer sema kuhepa. Kisha Jehova. Sikuwa nimelipa token nini? Uh-oh. Kwa dirisha ghafla. Woi, kule kule kwa ceiling. Penye alitengeneza juzi.
Just got that fixed.
Manze, nimetengeneza hiyo ceiling. Utatengeneza tena saitan. Nilikuanga tu nakuja hapa hivi kwa telescope yako. Kwani kuna nini? Kike. Ni wewe umezima stima? Nikitoka zitarudi. Alafu kuna burugo nilikuwaga nataka nikuonyeshe. Iko kule juu juu tu sana.
Yeah.
Exactly, ndio ile. Oka. Nyone ũrĩtĩaga naki. Yani, hiyo gari nĩ ndĩhĩte rũni mĩeri 3. Mũri ikabidi pale ni ya chungu. Kumbe kitu iko angani. Jehova. Wa! Imagine kwenye kumbe sasa imewekwa. Alafu imeandikwa you suck. Imagine. Yani, si ndio nimekulipia loan miezi ngapi? 2. Nilikwambia manze ule muhadhara utakupata. Ninaenda kazi ya Beijing. Kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hiyo kazi ya Beijing nitakurudishia ushokerie u. Nilikwambia mimi ni wangu na wewe ni wako. Hadi kifo kitutenganishe. Anyway akiri wege kuo. Ndujehererio rimo. Hey!
Night. And, yeah,
Yes, sawa. Yes, umenitesa, yani umenitesa kutosha, umenitisha kutosha. Sasa nataka ujiondole, yani uondoke kwa maisha yangu. Ghasia. Ghafla, unataka niondoke kwa maisha yako? Kana hiyo lebo. Wa! Makosa. Kisha kama media huyo kule kwa ceiling akago missing. Sasa jamaa ameachiwa lebo ingine. Kastima na kakarudi, ajiangalie pale kwa kioo. Wala la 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 la. Kwa kichwa amechorwa lebo. Tattoo itabulikana na jina
Dick.
Dick. Ni Dick mtu ama ni Dick mnyama? Imagine. Machinese nao kumbe sasa pa wanaboeka. Huyu jamaa mbona hakuji? Imagine. Sasa hapa kumbe una habari supervisor Kara anaonyesha tulieni, huyu boy anakuja. Kidogo ndiye huyu mbuli alikuja pale kuwa sasa hivi akiwa mukuri korakuri ni ile. Niki? Ulisoma kwani kanisa gani? Gaitu ni gakire bakiiru. Pole. Kisha hapa kumbe sasa ni aweje kuwasikiza ma Chinese, kumbe this time aweje kuingia kwa ile diru, jamaa aweje kutengeneza pale basi kumbe ile real estate.
Okay, gentlemen. Hualin Gualing
Kiuno gicaina kana nĩ irumi.
integrates classic architectural ideas from the history of Chinese culture.
Ehe.
Transform
Alikata kauli pale kumbe sasa ni aje kuja kuwa, yani kuja pale kuwakegesa na kuwatupia lugha angalau pale basi wakubali. Ghafla. Wahaha! Kumbe kujwo. Jehova. Ona arĩa ndĩrugĩte nĩngwĩbatithio kama maĩ maingĩ. Jamali freeze. Akajua vizuri manze. Sasa hapa kuna lolote mimi kuisha. Ghafla kike aliduda area. Huu mkutano lazima aibike. Wacha. Venye ninawaambia kazi itakuwa mzuri. Kidogo cheki mapepa kupeperuka tu pale wololo yai. Ghafla kabla ma Chinese waulize kunaendaje. Walipata already kumbe sasa si mapepa peke yake imepeperuka, kuna mtu maguo hana. Here. Asimwa. Nake nimutumia. Ngai, wewe unahitaji Mungu. Rehei gaka gĩcambio gĩthirathire. Sasa lile jina angalau sababu ni matusi. Yote ni mapimo. Ate bado gĩkĩ no kionjo. Ni aranjĩrire. Aliniambia. Yes, hii ni kionjo tu. Manze, lazima katazuka, lazima nitaramba moto. Yes, kana ũgĩcoka nake mũndũ wakwa. Ate, we no ũcoka na ngui ta ĩyo. Unaweza rudia na huyo mshenzi. Ikabidi kumbe sasa hapa beshte akajua vizuri kuna mtu alikuwa amempatia offer. Tulieni. Na we kwanza ana ndikana kuone nginya gwakwa. Imagine amefutwa mpaka kazi.
Look, if
Nisiwahi kuona karibu na mimi sababu nikikuona karibu na mimi, je, beshte anajua tu vizuri kike mwenyewe kumbe ndiye target yake nani Jigaro.
Please just stay as far away from me as possible.
Yes, stay as far away as from me as possible. Kaa mbali na mimi kabisa, sababu ni kwamba kumbe sitaki kweli we mwenyewe uje kupatwa na ule muhadhara, yale maswara niko nayo. Kai. Mbanze, mbona msi ananichukia? Kwani cheki, alionelea vizuri kumbe sasa hapa ni kuhama. Hakuna lingine. Kusharibikanga baba, hakuna lingine. Yani hakuna otherwise. Kidogo acha tena mlangoni kubishwe. Jehova. Kuchungulia ni akina Gĩtuathi lile mbogi lake nani Bedirad. Vunja mlango. Waya kayo yetu athimonioro. Watanga ufala.
Man.
Vipi? Karibu sana Buda. Walala, kwani unahama? Nimesikia manzee kumbe update siku hizi. Oh oh. Unaishi kwa nyumba ama unaishi kumbe kwa githaku? Morio, uko na shida kidogo. Elewani kwamba kumbe sasa hapa Bedland amekuja kumpatia suruhu mwenzetu, na akija kumueleza ni kwamba huo dem nataka pale kumbe ni mchuje, lakini Morio hataki venye kumbe huu dem angekufa.
I'm not going to help you kill her.
Sitakusaidia kumada.
Oh, said neutralize. So
Sikumada na kuambia kumbe sasa ni aje zile manguvu ako nazo, tunataka tuhakikishe ni kwamba kumbe zimemuisha. Sababu ni kwamba kumbe atabaki tu kama demu wa kawaida. Manzi wa mushadha hauangani hega we. Hapo ni poa. Ye unataka kuniambia manzi tunaweza unda plani kuliko venye amenihangaisha hapa mtaani, at least sasa weje kuwa tu mtu ordinary, kitu kama hiyo. Okay? Si ni sawa tu, hakuna noma. Mimi mwenyewe kumbe sasa niko na plani na mission yangu lazima itaigianwa.
You have
Na bona we mwenyewe kumbe sasa uaga unajifanya profesa. Mbona kumbe sasa wewe mwenyewe usije ukawatuma mashinari zako, lakini kidogo kumbe unabari profesa na dai nini, anamuhitaji mtu mwenye kwa sasa hivi angalau atakapoja kumkaribia yule mwanamke, ndio lile jiwe liweje kuwekwa karibu naye anyonywe zile maguvu. Kwa hivyo itabidi kumbe kwa sasa hivi Matt Sanders apende asipende, waweje kumbe sasa hivi tena ni kupendana na yule dem.
Alone.
Wa mwanamke amenitesa, na kwa hivyo Adui ya adui yako ni best yako. Mimi ni adui yake, wewe ni adui yake. Kwa hivyo si wawili tukue mabesti. Aumie. Hiyo ni hesabu ya yani haraka. Kwani akiishi venye yako, buda boss, utakipata cha mtema kuni. Fikiria hiyo risto, alafu hebu kadi yangu ndo hiyo. Na bado niko na Gmail.
Or you can email me at professorbedlam.com.
Exactly. Safi. Si baadaye. Chekiane. Wa. Lakini kumbe una habari mwanaume afanye hesabu aliyoja kuona ni aje? Eh bana, wase. Hapa heri Karatina. Heri kwetu Karatina. Lazima itabidi nime go missing. Kagoa. Lakini plani zake kweli zitaigianwa ama vipi? Kasimu na maskini tena kanapiga hapa.
It's Hannah.
Riat kidogo, kumbe sasa ni Hana alioja kumuonyesha manze Martin niko kwa ngori jo. Yes, na kama uko karibu manze ukam kwangu sababu story yenyewe ni emergency. Jehova, ni simu gani yapiga kumbe sasa kabla best aweje kuchukua simu, oops, makosa tena imekatwa. Akafikiria ni kwamba kumbe Hana amehandwa kumbe na Jigaro aka Jenny Johnson. Burugata mwanaume naweje kujipata area. Hapa kuna cha kusimamisha taxi polepole, ni changu vu tena manzi. Haraka unyoya. Wewe mwenyeko karibu haraka upesi walande. Spidi spidi. Kwani kwake sasa yeye mwenyewe anafikiria manze Jigaro anamnyonga Hana. Kumbe Hana nako ndiko haka kalifunguanga mlango. Iko nini? We, ako wapi? Ako wapi? Nani unauliza? Huyo Jigaro, ate Jigaro kwa nini nani? Jua ni kwamba Hana hajajua Jigaro manze ndiye alikuwanga mpenzi wa Morio.
That G-girl is super...
Ai.
So, why'd you call me?
Why did you call me?
Steve was cheating on me.
Manze Steve ananidanganya. Haleluya mwathani. Ngai. Ati haleluya mwathani si ndio? Oh, ninasema asanti Mungu juu umejua sasa. Huo mzee angekukulia mbaya.
Sorry.
Alafu pole. Si kwa mapenzi yangu. Kumbe besti amefurahia sababu ni kwamba already Supu anajulikana vizuri wataweja kuachana na Steve na yeye mwenyewe ndiye alikuanga crush wake. Manzi hata sijui alikuwa na mademu wangapi. Ama celeb sometimes wanakuanga mafala, nilimpata na mademu watatu. Sijui hata kama walikuwa wanne juu sikuangalia vizuri. Na Steve manzi alikuanga ananipatia kila kitu, nilikuanga napenda, nilikuanga nataka. Tia kujira mazio. Hiyo usiniambie. Lakini kikika mwisho wa hapana. Hata hizo stories zote Steve alikuwa ananifanyia. Hata kumbe sasa hizo ma outing tulikuwa tunaenda, sijaibambika. Lakini kumbe wewe hata tukienda tu na wewe tu tueje kukunywa kahawa masaa 2, manze na kuanga tu niko tu sawa. Wa atiki. Nakaihe kiundu na nigitura kingiaga ĩ.
So, I don't want to be just the friend anymore.
Ehe. Mimi manze sitaki kuishi kuwa best yako. Tumeishi sasa kumbe kudanganya na mimi na wewe. Lakini
My life has been really crazy lately.
wacha nikwambie life yangu imekuwa mwenda hivi karibuni, lakini sasa nimeelewa vizuri mpenzi ni wewe. Na niĩ ndikũhĩngĩca rĩngĩ, ndigũitwo nĩ kĩwaru rĩngĩ. Akasupu kumbe kusikia vile kalioja kuelewa ni aje. Hapo tu ndo ile opportunity kalikuanga tu kametegea tegea. Hii ni nafasi yenye kumbe sasa siwezi nikaachilia. Liwe liwalo kama mbaya mbaya. Yaani umeishi kufanya hivyo manze, kunilenga kumbe sasa kamu. Yes, Kiki alipata kuonyesha kwa vitendo. Lololo lala. Haizuru. Oi. Liwe liwalo. Asubuhi ngware keshoe.
Oh, that was great.
That was great. Na mwanaume kumbe sasa nafurahia sana.
Probably shouldn't tell you.
Enyewe manze chali yangu sitawaita kaunicheat na sitaita kakumbe sasa. Yes, tuweje kukosana na wewe kumbe asiwe na habari. Girlfriend yako hapa.
Oh.
Nani huyo anaitana itana? Ate sweetheart. We! Ni nini unafanya kwa wenyewe? Gafura ameletewa shaka. Akuliwe. Neke! Gafura! Ndakwira amigirite akamigira Indian Ocean. Wolo lolo loyo yai mat. Utajua haujui. Uliambiwa vizuri huyu labda pale uweje kufika 6x4. Cheki. Na shaki kumbe sasa amejamu sababu hayuko kwa maji anaruka. Ruka tu ayakaiwa. Wewe neke. Chuga mwanaume. Sasa hapa hivi aliunda plani ni kwa gorofa tuende. Fayata pale karuka kwa dirisha. Oops. Wa! Ije kawaida kumbe magari za wenyewe ndio zinagonga gongwa. Atiriri njurie muthuri murata wakwa. Ye? Ni nini baya na wewe na Jigaro? Ye? Rĩu nĩ rũgano ũtekwenda kũmenya.
G-girl throw a shark?
Mbona sasa Jigaro akakurushia? We, hiyo ni risto staki hata we mwenyewe ukishikanisha.
Huyo sasa ndiye alikuwaga nani? Ngoja. Kwani kama kawa venye kumbe mwanaume alikuwaga ameelewa. Sasa hapa heli aweje kuchomoka kwani already kumbe hana na yuko tambani kairitu.
Outside the city, okay? You gotta go someplace and hide.
Yes.
See?
Sasa hivi manze kumbe this time kutoka wa leo usiwahi niongeresha. Sababu gani? Na usiwahi nikaribia. Mambo ni mapakaye. Hivyo ndio uwaga mnatumia watu. Alafu kumbe sasa ukinitumia alafu unasema sasa utawahi taka. Hapana. Nasema haya na nakwambia hii story ndio kumbe sasa kuokolea maisha yako. Baadaye baadaye gani? Oye, makosa. Na supu ikabidi kumbe sasa amewachwa. Na maswali mengi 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 maskini kumbe bila majibu. Hapana. Hebu cheki kwangu venye kumefanywa hata pilo zimekatanishwa na zimekurwa bilibili. No mari. Story ni mbaya hapa. Moja kwa moja kumbe mwanaume baada ni ya kuweza kuona mpaka amerushiwa shark, alikata kauli ni kuja kuingia mpaka upande wa pili kule kwake Bedra ni profesa manyumbani. Hey, gũkũ nĩngũingĩra rĩu. Nimetii, nimekubali, yani nimeitikia. Walakini kwake profesa kama kawa already security nayo inakuanga nyingine top tight. Aha. Buda, si tu kama kana kanyaga kanyaga ka kwako, kanyanga hatua mbili ukayapo.
What? Where? Right here.
Right here ka hapo. Wapi hapo we ndugakinyukie rĩngĩ hau mpaka tukuje. Ndigakinyukie siri. Lazima nikanyage. Kidogo kidogo kumbe alikata kauli manzeni kuja kufanya usoro. Mrafi ni mrafi tu. Huku na kuoneko. Kidogo kumbe hapa akaja kupata kuna room moja yenye Profesa Manze ameiweka mapicha zake huyu dem alikuwa yujulikana jina Jigal. Tangu siku na wakati walikokuwa shule wakiwa wadogo. Wewe fala mangabu kama hapa. Hii room manze mbona nani alifunguanga? Kitu ikafungwa. Na Muri akajijazia kwamba kumbe profesa ile hamaki yako nayo ilikuanga ni venye anampenda huyu dem na jina Jigar. Kidogo hapa sasa ndio waweje kuunda plani. Mwanaume akajua kuonyeshwa ya kwamba noma ni kwamba sasa sisi wenyewe hatuwezi tukamfikia huyo dem, anakuanga na masikio ingine noma zaidi, na hatari ikija kike mwenyewe anakuanga ni ridho mbaya tena. Alafu nikikira gituma nie mukinyingĩrie mũtego-inĩ. Wetie tu mtu mwenye yuweza akamkaribia huyo mwanamke. Na kumkaribia huyo mwanamke ni lazima kumbe sasa hivi uweje kuhakikisha ni kwamba umesema pole 200, lakini hapa kuna burugo yenye kumbe sasa nitakupatia uende nayo.
That?
Hiyo hii ndio suluhu yetu.
The rock?
No, the ham. It's the rock.
It is the rock.
A special rock. It was a rock that gave off the radiation. I now have a rock that will absorb the radiation.
Riet wasikia ni kwamba kumbe ni jiwe lenye lilimpatia huyu kike zile manguvu, na sasa niko nalo hili jiwe la kuhakikisha ni kwamba kumbe limemnyonya zile manguvu zake. Safi buda boss, kama unataka kumbe sasa ukose kuangaishwa, jambo la kwanza kumbe sasa ungefanya ungekuja kwangu mapema. Idoragwo ndangĩkũraga nĩ akwendete. Namjua huyo mwanamke, si unasikia tulikuwa tunasoma naye. Kwa hivyo chenye sijamjua ni tangu siku na wakati alikuja kupata zile ma special power, lakini zikimuisha sasa, najua kumbe this time uhakika atajua la kufanya. Mori wa kununua ua moja sasa alinunua shada la maua mzima mzima, zile ma red rose zenye kike anapenda. Nancy Hoffman Garali penye kumbe sasa Nancy, yani kike alikokuwa kumbe sasa hivi na yuwafanya kazi pale. Angalia lololo lala, mwanaume chunga sana, unaongea na jigaro lakini nakwambia jenini kitu baya. Oh. We kuna boy nyuma yako. Oh, kumuona akajua basi riu ni ndige gwakana.
Hi.
Halo. Wakerwo atia mwendo wa wao. Yeah? Mpenzi wa nani? Chunga. Buda boss. Hizi ni za nini unaniletea hapa hivi ufala ufala? Na nilikupatanga upande wa pili kule kwake. Oh oh, tatiga na hivi ndirakunyitire kwĩ Hana. Hana ni kampuni gani? Lakini kumbe mwanaume amedaini aje. Mimi nimezunguka nikazurura ndehũrithia ihinga ndona nowe mwega. Okay. Nakuambia hivi, nimezunguka nikapiga raundi nikaona tu wa mundu ni umwe, giki kingi ni kirindi, aya angĩ nĩ macambĩki akahũthũ, tigana nao. We unasema manze unataka turudiano? Ah, iwe ni wangu haisuru. Kama mi kusikia vile yani alibambika. Kai, asanti. Hata hizi maua sikuwa nimezinukia zinanuka tu. Ile koroni waka unajipaka. Oi. Safi. Na kumbe sababu already walikuwa wamekosa na lazima at least waweje kuhakikisha wamepata dinner date. Mori akadaini aje si kwangu.
Leo jioni idhaa ya saa 1 si ukamu hivi. Hata nakwambia mimi mwenyewe ndio nitakuwa nimepika hizo mapancake, hizo mamikorogo, unaonaje? Kai, utanipikia? Asanti. Wo lala. Bas, Jenny akaingia kwa mtego. Na imagine kwamba jioni gidhana wakati wa 6:59 alikuwaga pale kumbe akidundishwa na taxi area zenyewe. Kagua. Lolo lala. He, acha niingie kwa mpenzi. Angalijua kumbe sasa manze ile karata mechezwa. Hapa nakwambia ni normally. Ehe, hi beautiful, ingia ndani, mimi niko jikoni. Haleluya. Cheki. Mwanaume naye kumbe sasa alikuanga ametegea tegea akiwa kumbe sasa na kizawadi kingine kibigi mbayari. Yaani tuseme manze umeniletea mpaka waini niko nayo hapa ina ni ya champagne. Leo ni sherehe. Kaye alafu hii ni present ya Hiyo ni zawadi yako lakini si sahi. Tiga kuruga mbere ya ndarama tuthie na mtalatala. Tafadhali. Pole pole. Nianze. Tuliza.
Have to.
It's true. I'm sorry.
Ehe.
Hey, no, no peeking, okay? I want.
No peeping. Hakuna cha kuchungulia kidogo. Sasa hapa ni aje? Idhana wakati wenyewe jua ni kwamba Benda na bogi lake wametuliza upande wa pili idhaa. Kagua. Na wanajua vizuri already lazima kataumana hapa. Nini? Utukumucinĩrĩra make gĩkĩ tumia gĩtigũtũra gũkũ gĩtũhũrithĩtie hinga kũtũnyarira. Walianza mdogo mdogo, lakini kumbe akaja kumuonyesha beshte, mimi nimekusamehea sababu nilijua tu bado utaweja kurudi. Nikwambie siri. Imagine sasa ile siri beshte anaambiwa eti ni sababu hangeuawa.
Do you want to know a secret?
Do you wanna know a secret?
That's why I didn't kill you.
That is why I didn't kill you. Ngui. Hui, kai, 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 kai. Huyu ni nani? Wanyonete utuku. Kumbe kidogo naye hana na pang'ang'a zake. Mapenzi na kuanga kumbe ni chizi. Alikata kauli nikoja kuingia upande wa pili kwake Matt. Aweje kujua bona boy aliweja kumwambia vile. Wololoyo yai. Angelijua already kumbe sasa pamanzeki naweza umana anytime alafu kumbe aharibu zile mishoni zote zenye kumbe best alikuanga nazo. Kaiye, kwani kuna mpenzi mwingine anaitwa Beautiful? Ngoja. Hapa kumbe sasa kaka wakamebambika. Juani kwamba kumbe best yuwafanya tu hiristo. Haswa manze kumbe sasa vile akioja kutegea idhaa. Waweje kumnyang'anya huyu dema nguvu. Kai woi sadasi. Yaani imebidi kumbe unatukulia kwa mfuko kanju kukaranga. Ngoja ngoja. Ni mimi, mi mpenzi wako. Si ulitoka kwangu juzi. Tena kumbe mbogi hapa hivi kashindwa. Huyu ni nani ni nani?
Who's that? Do we know her?
Huyu ni nani tunamjua? Atakamkuharibia plani na mishoni zetu zikiwa zote. Huyu ni wangu mwenye ulikuanga yani umenipiga bafu chafu, mimi ni ule mbaya. But yani dakika mwisho jamani wa mine. Oh, hana kaja kuona pana. Unampenda pana we. Unyendete. Horera oro ũguo rĩu nĩ hĩndĩ gũgwakana. Sasa ndio kutawaka moto. Hapana, hapa kuna plani we jikate. Si hakuna cha kujikata, nilikuambia aje uhorerie mwarunyo waku ndikie na ũyũ. Huyu alikagio nake kahora kahora. Sasa umeharibu kila kitu. Ghafla ndio huyu Von. Awasema nze tuende ni game ya Man U. Hapa hivi niko na tiketi mbili. Buda tuishie. Ineko meli ĩngĩ nayo. Wewe hujui hapa kumewaka. Wapi? Sikuchomeke. Hapa kuna kizawadi. Usifungue hii. Kumbe upande wa pili waliachwa hapa hivi wakirushia na maneno madem kama kawa, jua ni kwamba midomo yao inakuanga ni moto. Nilikwambia aje? Boy wangu si wa kupigwa bafu chafu ufala ufala. We, fanya vizuri. Yeah? Umchukue huyu dem. Hana naye ni nani? Mimi ni kutoka Nyeri. Nĩ rĩtwa rĩu rĩngĩ yakwa njĩtagwo atĩa? Hana wa itherero. Ndakwĩra nitakukanyaga ushangae. Nini? Walianza pale kuguara na akatolewa wigi kidogo. Kumbe sasa akitolewa wigi sura yake ikajulikana ni Jigaro. Ate what?
Oh my God.
Oh my ngai.
You're G-girl.
Jigaro ndiye huyu. Yaani buda manze umekuwa na Jigal kwa huo muda wote. Ukare unaenda kumenya thĩ igĩrĩ kidogo. Wasiwasi hebu tuingieni kule ndani kumeharibika sasa. Mara moja kumbe sasa una habari vipi? Mbona akaweja kuonyeshwa fungua zawadi. Kumbe zawadi yenyewe already ilikuanga ni lile jiwe. Oops, makosa kaile tu papo hapo akaanza kunyonywa manguvu. Woi modo wako umenitoanisha. Brother, brother neke. Onegua wendo. Huu ndio mapenzi. Cheki cheki kitu nakwambia kumbe sasa hivi ni aje inamnyonya zile manguvu zikiwa zote zote juu. Makosa. Bololo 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 eh. Tafa. Kanyina utarudi nomo. Kidogo. Haleluya. Nende tuoka. Kiungano. Ude mamekuwa kumbe hapa kitufanya sie, yani yeye mwenyewe ndiye kusema. Sasa hivi hauna bahati, pole sana. Wewe uliniletea, ulitoa shark Indian Ocean ukaniletea ini kule. Sasa hapa tukaungana pale kumbe na nani? Huu mjinga na jina Bedran. Lakini kidogo kumbe already jangili naye alikuanga na zake plani kawatolea buduki wenzetu. Kwani ye mwenyewe ndiye alikuwa yuataka this time apate zile ma special power.
Sasa tutaona ni nani mdiang'ara. Si ulikuwa unaliga na hizo ma special power. Wacha sasa nikuwe nazo. Ate lololo, gonga mtu. Gonga kaing'ainge niki? One. Niguo brother, tulia. Gafra, ulimo tutikwenda hapa kumbe sasa majangili wameeleweka hata wao wenyewe ni makumbafu. Vipi? Kama mbaya mbaya, shikilia kashikili kashikiliwe. Kike naye kumbe sasa anataka kufikia maguvu zake, lakini kumbe yani vile vile hana alikata kauli manze pale ni kuja kudandi ya pamoja. Neke kama baya baya, wawili wakapatikana, mmoja mwingine paragasha kwenda kabisa, akaanguka kwa stairs. Mwathani ucio athiĩ kũ? Mwanaume manze kumbe sasa ni kuja kumwendea demu yake ana vipi mambo kududa hapa manze pale basi akaja kupata yeah. Huyu hata patikani. Von akaanza kusema maobolezi.
Man. I think she's dead, Matt.
Ehe.
I'm sorry, man. Let her go.
Wasikia namna gani? Yes, panga venye utaandika wiru. Kuka ako kamekufa tayari. Ati konyua vagi. Weni best aina gani? Kidogo. Bas, ulikuanga unataka kumbe kunichuja already manguvu zangu nimezipata. Jua venye walikoja kuligonga lile jiwe wakiwa wote wawili kabisa pale kumbe kwa sasa hivi Kike alirudishiwa maguvu zake. Asiwe na habari kumbe si yeye peke yake. Lo lo lo, Morio sasa pani akipata cha mtema kuni. Buda boss nakwambia sasa hivi ndio utakasikia uzito. Ana na ndiye huyu manzi amekuja kama anaburuka buruka akiwa area ile. Kidogo manzi na pepea. Ate we! Atana boy wangu pumbafu hii.
You crazy bitch!
Ya, na nunaita kahaba ngoja. Katambe ukatutururumanie. Wa cheki. Wo lo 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 lo. Jesu muthaka karabirikanio tabira. Waya ngai woi ngari ya kamano. Wacha. Cheki cheki. Hawa nakwambia ni machizi wawili. Charini wangu. Reke tumionere thi. Wacha tuione kwa aerial view. Tembeza. Vipi? Wa kule kwa ile bana ya boy wake. Alikuwa yujuka jina Steve. Mwanaume hapa kumbe sasa mwenye hata shida ndiye wangu sasa. Hapa kuna chao nini? Wa ukabawe. Boy boy. Nani? Utajua hujui. Kidogo mamine amekuja pana machungu mbayare. Ndakwanura na shuma. Nakupiga koroga. Wa! Uguo niguo gũtemano. Ivondo kataumana. Manze chali yangu umeumia sana. Hata na huyu dem niachie sasa nikuonyeshe. Oh, makosa. Huyu alichukua gari mzima mzima ya majagiri. Ndeke oyai. Kwani woi Jehova. Takwira. Huyu mwanamke nakueleza kumbe ni pumbafu. Katambe. Sema kubingirika sasa paka masanturi. Unda manze pale basi kumbe tsunami. Vipi? Mafala wawili. Jesu muthaka. Ilifika pali. Sasa Vona akaona heri waende game. Jehova. We. Itotiathi. Mwanaume no hotire. Nani ameshinda? We mundu. Twende game bana. Achana hawa. Tukore na aria akihorera. Hapana, siwezi acha. Ndio hizi ticket. Wow! Vipi? Wacha niende demu yangu wana. Kidogo. Wacha kidogo hapa kumbe naye pale Bedland kufika inadi. Alipatanga wako kule kichakani wanabingirisha na kule juu ya miti. Neke. Haya, kaukire kwirorera bara. Aka nako ni kale kalikuanga yani kakilabu. Leo kuna date. Supu akajua kumena hau we reke njarie na uyu. Ni atia. Vipi? Hapa nako kulikuwa na beauty contest. Cheki cheki ya warembo. Ghafla. Haha. Kamati ya roho chafu iliingia. Neke. Mukinyanetie ko bado. Cheki huyu alichukua chuma. Huna yakachukua yake. Katambe. Tirosio. Hey! Ebwata nini ufala? Ni nini mbana wewe? Bucheki venye umetisha wase. Hapa hivi wanaingiza njeve rozi na duna ka engine za pikipiki. Ya. Na si chao nini? Tulis. Leta ichuma. Leta ichuma. Kauna nipenda. Ngukugutha nayo nie. Yeah? Wo lala. Leta kile na ni mzito. Na venye kaileto alikuwa ameishika tu nikaa kijiti. Safi. Tulikuwaga kumbe sasa na maisha mazuri na wewe. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi, wacha tu nikwambie ukweli. Si ati nilikuwa nakupenda. Pana. Lakini unaweza kuishi kuwa best yangu. Lakini kumbe sasa kwa ingori yote nishaweja kupata suluhisho la msee mwenye anakupenda.
But it wasn't love. All right? And deep down you know that.
Ehe.
You know, and you're a great girl.
We ni dem mzuri sana tena msupu. Sitaki kukuchomea. Ndire ndo ngukuhitiria. Niguo alafu siturudiano. Hapana.
Is. And he's here, right here.
Right, Umorio ako hapa.
Professor!
Professor, jilete hapa. Rĩu ningĩ nĩ kĩ rĩu?
What?
Imagine. Nini?
Barry?
Barry, niwe.
Mami alistuka sababu anamjua. Umse nakwambia nakupenda. Ako mpaka sasa na mapicha nyumba mzima zako tangu ukiwa mtoi. Manze na useme ukweli wewe kana uhurirwo haha. Riu nindakuhe nafasi wiyarĩrĩrie kĩmwanaume. Umse nakupenda cha ukweli.
The walls, just to view, and I mean,
Si ndio? Ni venye tu kumbe sasa hukumpatia nafasi manze. Ndwarie ma.
Is that true?
Ngai ni ukweli mbele. Hey, cheki. Nakwambia mpaka wana paparazi wako area, maserebu vile vile. Hata kana ndahota. Wewe sema ukweli wewe manzi. Ingori itulie. Eh? Inaweza kuwa ni ukweli, niko na nyumba mzima ya picha zako. Ai, usio no wendo. Ongeza uzito buda. Yeah? Simama kama mwanaume. Okay. Chenye iko acha niropokwe. Manze nilikupenda na unajua tulikuwa tunapendana tangu utoi. Alafu kumbe ukanichuja. Mimi nilifikiria ni hizo ma special powers zako ikabidi kumbe sasa manze nikajiona tu mimi ni mtu hakuna. Kaiye mbona mbele huku haikuja kuniambia. Ni undu ũhoro ũcio rĩ ũkũnyitithania rĩ ukishikanisha wacha hawa sasa wazungumze wanie ithuĩ rĩ reke witũ ũthiage na mbere haha manze, si cha uongo, mimi nakupenda kusema ukweli.
So I thought if
Yes, nilifikiria ni kwamba kumbe venye ulipata zile ma special power zenyewe zilifanya ulige yani ukanisahau. Na ikabidi kumbe sasa nimekusikilia kijicho, badala pale basi uweje kuwa nazo, niweje kuwa nazo mimi mwenyewe. Kai mbele, si ungenikuja tu niambie na ulikuwaga chopi kama mimi tangu tukiwa bado wadogo. Unanipenda? Hii hiki ni kiwendo ndakwira.
Oh yeah.
Yeah, cha ukweli. Wazi wazi manzi, hapa kuna harusi jo. Chonjo. Cheki. Nakwambia hata maserebu sasa iliweje kubaki ni sherehe ingine. Yes. Eh, manzi. We, kuna wawili wanaopendana hapa. Hawa nao. Sema chomoka upande wa pili kula usaidi kai. Haki ya Mungu hata mimi sasa ni jigaro tu. Huyo ndiye manze singemwachilia. Nasikia manze nimeomoka, niko na maguvu zingine mwenda mwenda. Lakini kumbe sasa una habari Morio, already kumbe ni kama amejirudisha tu kwa ile goli aliyokuwa nayo hapo awali. Sababu ni kwamba kumbe Jigaro alikuwa na special powers kama sasa zake ana. Kidogo. Kaya cheki mpaka nywele yangu.
Can fix it. Here.
Ah, tunaweza ifix. Niĩ ndĩrekuagĩra tũbocori. Niĩ ndaneyonera maingĩ. Uko fiti. Lakini ni lazima uweje kutumia hizo ma special powers zenye uko nazo tafadhali. To mũhaka ũcihũthĩre. Hey, we. Hii, hata kama ni hage ni pole pole. Yes, pole. Hii story sijaizoea. Weke nyuna mukurukuthu atia. Lakini hizo ma special powers usiwahi kuzitumia ovyo ovyo. Lakini si watu wakitaka kuokolewa lazima nikuwe pale. Aha.
Doesn't mean you have to use them. You know what I mean?
You're a little scared of me.
Yes, you are a little scared of me. Wetigĩrwo no. Yeah? No kaino harĩa ndĩreihũria ĩ. Ũngĩũria ngoro nĩyo ĩngĩkwĩra ũrĩa kũrĩ. Hai Sulu. Na baadaye safi safi already kumbe sasa kafisha at least pale kalitulia. Morio, are you ready?
Are you ready?
Woi, ukisikia vile anajua haki ya Mungu. Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Ni wapenya tuthamite nyumba ithathatũ rĩu. Tumehama nyumba sita. Bas, sasa kitanda labda pale kumbe yani uweje kutengenezewa cha chuma udiwe na injinia. Hatiroko ndũngĩ. Tembeza. He, neighbor akaanza kuteta. Wamuoria neke. Kakwena kakwena bara bado tulia.
Oh, you.
Wamuoria endei. Sasa itawachi game ya Man U ye kwa amani. Kai tu kwa wamuoria. He, Buda. Ni nini kunaenda? Uliro wanyu niki ureka gwakwa? Ye, bedi yenyu inafanya nini kwangu? Wacha tuseme, usiambie mtu hapa tutahama kesho. Wa, kweli kweli. Hali nakwambia yani inaitagwa mapenzi. Asubuhi kesho yake kumbe sasa niko kule kwa upande wa pili kule kazini. Lakini kumbe this time kagari kama wenzetu kwenye kalikuwa kamewekwa upande wa pili kule biguni kaliletwa. Sasa already kweli. Eti wenzetu hawataki giraji. Na tumekuja kualika harusi yetu. Hapa ni mapenzi. Ndio ino ni gari ama ni marehemu? Si mngeipeleka tu pale kwa scrap. Hiyo story manze ikanyaga. Hii ni gari gani? Tuko kwa kila rangi. Ni rangi tu tutapaka, itakuwa mzuri. Kuangalia mpaka kwa mlango cheki. Jehova. Hata hii tutatengeneza tu. Gutiri kitu yani ni venye tutaki garage. Ni sawa tu. Wakaeleza kueleweka ni aje. Ghafla wenzetu walioja kusikia already kweli kuna noma, sababu ni kwamba kumbe already kweli kuna aeroplane moja yasemekana kweli haitui chini na itaanguka. Wani yenye itakaveti. Kai, unataka usaidizi? Oh, ya. Sijaisaidiwa na mtu, lakini kumbe taguli, yani mpaka leo nimeona ni vizuri at least pale tukiweja kukorabo.
Hiyo ni aeropleni na lenye kumbe sasa hivi kweli watu wanaweza wakaanguka na waweje kupoteza maisha yao.
All right.
Angu mibwete. Safi kabisa, shikilia. Ekelea uzito. Safi. Wanie. Shika hizi maguo. Sasa unajua ni sisi ni watu wa kubigirika. Wa! Mrethia kwa uguo. Wanaume fayata. Jesu muthaka. Sasa ilibidi mabeste ni wapendane tu. Wewe tunawapenda na mrudi nyumbani. Ukuona atia? Ithuĩ no tuthiire kunyua. Twende tulewe, angalau nikununulie bili, tuongoje mabibi zetu wakuje na pesa. Harriet ni my ex girlfriend ukilipenda, ndugu mpenzi mtazamaji.
Our story
My ex super girlfriend ukilipenda. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi.
makes us strong, that kills the fear. Yeah, the